Akibadilika na yeye ndo hapo anapoanza kusema oh, kabadilika.
Kwa sababu cha kwanza
Hapana, hapana, wanawake pia nao ni binadamu, sio wanyama.
unamleta mwanamke kutoka Afrika anakuja huku Marekani au Canada, aliyekuwa anakupikia Afrika huku akupikii tena. Eti nasema uongo hiyo, brother EBM?
Kwa nini akupikie? Kwa nini akupikie?
Ni kosa kubwa sana kumchukua kama wewe umekuja huku kwenda kuoa kule.
Ndio.
In my opinion, ni kosa kubwa sana. Katika watu 10, 8 mambo yatabadilika. Yanabadilika kwa sababu gani? Sio kwamba mpendani, ni kwamba tatizo la sisi wa Afrika ni hili hapa. Tukikutana Afrika kwa Afrika, tunachukua tabia za Manzese, tunaanza kuishi kimanzese. Ila tunasahau kwamba tuko Marekani, tuko Canada, tuko Uingereza. Kwamba the same mwanaume akifunga ndoa bwana Mwingereza, akiwa anaishi Uingereza, kuna behavior fulani hatoionyesha. Ila akishafunga ndoa na Mwafrika mwenzake, anaanza uswahili wa Kiafrika.
Ndio.
The same person, tuchukue tu mfano mdogo tu, tumealikwa kwenye birthday ya Marekani, ya Mwingereza, ya Mjerumani, au mnaambiwa tukutane saa ngapi, unaenda kwa muda. Ila sisi wa Afrika, sio birthday yako, ulisema tukutane labda saa 1 jioni, watu kuja saa ngapi? Kwa Elis Mwafrika mwenzetu.
Mazoea.
Kwa unaona tunabadilisha tunaanza watu wa Afrika kwa sababu Mwafrika mwenzako katualika. Sasa wewe umekaa hapa unafuata principles kama kawaida, sababu kuna principles nyingi za huku tofauti za kwetu.
Ndio.
Ila ukifunga ndoa na Mwafrika mwenzako, unataka aanze kuwa kwamba wife material atumie jiko la kuni, yani kisaikolojia. Unataka huyo mwanamke aanze ukifika, yani kwamba awe anapika asubuhi, mchana, jioni, wakati hapo maisha yako upike kila siku. Unataka kama una mtoto,
Sasa wao wanaagiza fast food ama wanafanyaje?
no, unaweza kupika, unachoweza kubadilisha kubadilika kivipi?
Maana wanawake wanabadilika tabia.
Kwa sababu katika kama watu mnafanya kazi, hamwezi kuwa mnapika asubuhi, mchana, jioni kama vile uko Afrika. Huku kuna friji unapika, unaweza kupika mlo wa siku nzima au siku mbili in advance.
Exactly.
Unaona? Sasa unataka, kwa sababu umefunga ndoa na Mwafrika mwenzako, unataka aanze kufanya kama vile kwa Afrika. Haya, uko hapo, huko hamna house girl au house boy hayupo. Unataka uanze kwamba mna mtoto, wote mmeenda kazini mfano, mmerudi uanze kwamba diaper huwezi kugusa, huwezi kucheza na mtoto. Yaani unajifanya kama baba ule, unajifanya baba wa Kiafrika ule wa kizamani ule.
Ah, alikuwa nani huyu?
Unaona?
Unajua nilikuwa sijamuelewa mwanzo, sasa hivi ndo nafahamu.
Haya, sasa Amanda, subiri kwanza, Amanda, subiri. Subiri kwanza Amanda.
Twende twende blaza.
Sasa blaza, kuna kitu kingine.
Hiyo
Kuna kitu kingine blaza. Wanawake Bongo wakiwa Bongo, sisi kama wanaume wanatutreat vizuri, haki yetu wanatupa. Haki yetu wanatupa. Wakija huku wanaanza kusema wamechoka.
Nitakwambia upande wa wanawake ni upi, na sio upande wa wanaume. Upande wa wanaume ndio huwa kwamba ngoja, na sio upande wa wanaume kwamba sisi kama sisi tunarudi kwenye ule Uafrika sasa. Yaani tukifunga kwa tunataka mwanamke tumtreat kule. Unatoka kazini aje kupokea barabarani. Sijui hivi na hivi na hivi, leta maji. Maji si friji ile, peleka chukue maji. Yaani kuna principles zingine wanaume tunataka tunazicomplicate. Unaona?
Lakini mbona Bongo alikuwa anatufanyia kabla hajaja huku Ulaya?
Sasa context ya bongo ni tofauti. Nitakwambia kwa nini sasa. Na sasa hiyo context ndio kuja kusaidia mwanamke sasa. Kwamba mwanamke kibongo bongo tuchukulie kwamba anategemea katika mazingira ya kawaida. Tuchukulie mfano mwanamke ukiachana naye kwa mazingira ya Kitanzania au ya Kiafrika, mwenye makosa ni mwanamke. Hiyo ni dhana potofu. Hata mwanaume acheat, afanye makosa gani, afanye makosa gani, jamii inamdhalilisha mwanamke.
Ndio.
Sasa huku ukiachana, no big deal, yote inaweza kuwa na makosa. Unaona kitu cha kwanza ile pale. Kwa hiyo ile inamliberate mwanamke, oh, kumbe ni hivi. Mbili, huku huwezi kama ile kibongo bongo kuweza kumpiga, ulikuwa wapi? Sijui nini, unaweza hata kuweza kumshika mkono.
Yeah, nakusubiri.
Ukimshika tu mkono hivi, akipiga simu, wewe ndio unafukuzwa kwenye nyumba yako, nyumba yako mwenyewe, mwanaume unafukuzwa, anabaki mwanamke. Na kama ana mtoto, mtoto by default ni wa mwanamke, sio wa mwanaume. Utalipa child support na utalipa zile spouse support, alimony. Yaani sio kama tu child support na alimony unalipa.
Lakini unahisi hiyo system ni fair?
Ni fair kwenye some is not fair. Kwenye issue ya mtoto ni 100% fair. Kivipi navyozungumza kwamba kama mna mtoto, obviously mtoto ni wa mama. Kwa sababu gani? Yeye ndiye amekalia, unajua kwamba ni aje kibongo bongo wanaume wanakuwa na kiburi kwamba sababu ya uchumi wa mwanamke, mimi hata nisipolipa child support, nisipofanya kitu hiki hapa, Baba mtoto atanitafuta akiwa mkubwa. No, you have responsibility. Ndio maana watu wa huku anaogopa kumpa mtu mimba zaidi ya ukimwi,
Exactly.
kwa sababu anajua kitachomkuta ni nini ukizaa na mtu huku.
Sasa rudi kwenye upande wetu na sisi haki zetu wanaume, mbona watupu wakija huku?
Sasa ni kwamba sasa haki yako, kumbuka na mtu mwingine na haki yake. Maisha ya huku umepiga shifti mbili, ngoja twende ratibu.
Haki gani ambayo ya kuninyima mimi raha yangu?
Umepiga shifti mbili, box la masaa 16, utaanza kuanza na mapenzi hapo jamani?
Ndio.
Kuna bili zina
Kwa nini asiwepo?
wewe unacheza na box wewe mkuu. Box hili.
Si dakika 5 tu.
Box hili mapenzi ni psychology bwana.
Anakwambia I am tired. I am from work, I am tired.
Yes, we started baada ya kupiga box umesimama box masaa 16.
Yaani unafikiri tuko Bongo huku? Kila mtu yuko bize.
Haijalishi mko wapi, lakini haki ni haki.
Hamna, mshazoea Bongo, mnawaonea sana. Yaani mwanamke hana ruhusa ya kusema amechoka, haruhusiwi kusema anaumwa, haruhusiwi kusema anajisikia vibaya.
Na vile vile in addition to that ni kwamba na
Kwa nini?
Mnawabana kweli kweli.
hili hapa mwanzoni watu wanavyokuja sasa, achia hapo, tutazungumzia mapenzi ya Mwafrika na Mwafrika katika ugaibuni. Sasa huyu Mwafrika akifika hapa, kabla hujajua game linavyoenda, unamtokea mwanamke kwa sababu bwana, I'm not interested. Unaweza kwamba ni kibongo bongo, anakataa ili nimtokee zaidi.
Brother EBM, nikuulize. Sasa nani Amanda anakushusha kidogo.
Nishosha.
Okay. Ehe, hapo hapo nakuuliza brother EBM. Mke wako mwenyewe sheria kupangia mwenyewe. Unakumbuka leo nikutaga kule Marekani iliyokuwa na hadisia watu.
Yeah.
Kwa wiki mwanamke anakwambia wewe hapa haki yako unapata Jumatatu, Jumatano, weekend chagua siku moja. Kwa mwanamke wa Kiafrika lijali ni mambo gani hayo tunapangiana kisa tupo Ulaya?
Issue ni kwamba ni aje sasa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanapangiwa hivyo vinavyopangiwa wewe na mwanamke wa Kiafrika baada ya kufika huku sasa. Yaani usichukulie kwamba hiyo sio kwamba hiyo haina no, hiyo na sasa kosa ni hili hapa.
Basi arudi alipotoka, arudi alipotoka huko.
Ukishamleta hapa, you have no right kumuondoa tena. Ndio tatizo liko hapo. Unakumbuka mimi Professor J nilikutoa Sitimbi. Unaona? Huwa inauma sana umemtoa Sitimbi alafu afike hapa mke wako akuchinjie kibao. Ndio maana bora wewe ukutana na Marekani wapo hapa sasa, hao ndio tabia zao, unakutana naye hapa hapa haiumi.
Ndio.
Sasa kama ulihangaika kutoa visa akanyimwa mara mbili mara tatu kwa sababu amekuja, alafu anakuwa na mbabe huku ndani ya nje kisa na ameshapata papers. Na papers umempa mwenyewe. Kuna jamaa wangu mmoja alishamleta girlfriend mchumba. Baada ya muda ameshapata paper yakamgeuka akaenda kufunga ndoa na mshikaji mwingine rafiki yake.
Ndio tunagawana mashaka ya serikali.
Ndio mtu Sitimbi alafu anakupiga kibuti kwa sababu jamaa hakukubaliwa kwa sababu alikuwa ni handsome, ana tabia nzuri, kwa sababu alikuwa na gamba la Marekani. Sasa msichana
Sasa hapo hapo tofautisha na nili weka wazi tujue leo siku ya leo kwamba mwanaume akishakuwa huku Ulaya jukumu lake ni lipi na mwanamke jukumu lake ni lipi, alafu ndio tuanze kuuliza maswali.
kuna kitu kimoja tuanzie kwanza, ni kwamba moja, lifestyle ya huku especially kwanza mnapokuwa na watoto, tuanzie kwanza pale.
Ndio.
Kuna watoto, mnapokuwa hamna watoto, ni kwamba mnapokuwa na watoto au watu kwamba ni kwa ujumla kwamba hakuna mfanyakazi. Kwa hiyo yes, mwanaume ni head of the family, lakini haina maana kwamba usiwe responsible bwana, usisaidie kuosha vyombo, sijui kupika, sijui kutoa trash, sijui kufanya nini.
Ndio.
Kwa hizo daily basis.
Sasa brother EBM, sasa hapa kuosha vyombo tena brother, kwa sababu tofauti.
Si mashine dishwasher. Kwani hata vyombo vyenyewe kwani unaosha sufuria yenye ukoko mkuu?
Hapo analipa nyumba nani?
Regardless unalipa wewe, unalipa mtu. Vyombo vyenyewe ni vyombo gani? Haya, sema kama mke na mme. Chai ni vikombe viwili ambavyo vimetumia microwave. Unaona? Sahani ni moja.
Yeye akiosha anakatika mikono.
Sasa ni kwamba ni aje unaweza kuchukua kwa mfano baba yeye ameondoka ameenda kazini. Sasa wewe tu wache masahani matatu. Eti kisa nimemaliza kula, ngoja nisubirie mpaka mke wangu aje kuviosha. Unaona sasa that's the problem.
Kuna mwanamke hapa anaitwa Buki, yuko hapa na sisi. Buki, unaosha vyombo?
Mimi
Mwanamke wako, mwanaume wako unamruhusu aoshe vyombo na wewe upo?
Kuosha anaosha.
Yeah, yuko Marekani.
Na unakubali kabisa aoshe vyombo?
Haya, kufua nguo.
Kwa nini asioshe? Na atumia.
Haya, umekula chakula, yaani kutoka kwenye meza hata kwa kwenye sink usitoe eti kisa ni mwanaume. Ah, jamani. Let's be honest. Yaani kuna vitu vingine kwamba unasababisha migogoro ambayo haihusiki.
Lakini mbona Bongo anaviosha na wanalalamika
Sasa Bongo, context ya Bongo ni tofauti. Ni kwamba ngoja kwamba tu mfano. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Mrisho Ngassa anapocheza Taifa Stars kule na Yanga na Mtibwa huko, ndio akaenda Madrid acheze vile vile. Huko Madrid bwana.
Sasa huku unakuwaje?
Hata pose la kushangilia kuna badilika bila kushangilia kama Ronaldo vile. Yaani kwamba uko katika context nyingine. Environment ile hata hapa Dar es Tanzania. Unavyoishi Kigoma ndio unavyoishi Dar es Salaam. Kigoma utakula ugali kila siku.
Sasa na swali la kuuliza.
Dar es Salaam utakula wali wa nazi. Unabadilika.
Mnasaidia swali langu hili hapa. Je, ni kweli kwamba haki sawa za huku Ulaya zimechangia ndoa kudumu?
Sisemi haki sawa. Ninachosema kwamba ni aje, kuna kipindi kikubwa sheria nyingi zinakuwa abuse kwa sababu tu mwanamke kasema kitu fulani. Yaani sio kwamba ni haki sawa. Yaani ni kwamba tuchukulie mfano.
Wanaita gender equality.
Yaani kipindi fulani sio gender equality, ni zaidi ya ile pale. Yaani kwamba kuna ile perception kwamba mfano mwanamke akipiga simu kwamba umempiga kofi, assumption ni kwamba kweli ulifanya kile kitu. Ila mwanaume ukipiga simu kwamba mwanamke amenipiga, yes, atachukuliwa hatua, lakini unaweza kufikiria hivi ni kweli? Unaona kwamba kuna doubts nyingi.
Exactly.
That's the problem. Issue sio haki sawa. Haki sawa zipo, lakini hamna, mimi sina tatizo nalo, lakini kwamba kuna ile kwamba kwa mfano, hiyo kwa mfano kwamba kuna kesi imetokea California wiki iliyopita ambapo kuna dada mmoja amevuta bangi. Baada ya kuvuta bangi,
Amevuta bangi.
hakulazimishwa na mtu, kavuta bangi. Baada ya kuvuta bangi akachukua kisu akamchoma mara 108 boyfriend wake ambaye anaishi naye, afa akamuua na mbwa, akataka kujiua na yeye ndo akamkamata. Kesi imeenda mahakamani, mwanasheria wa mwanamke anadefend kwamba yule mwanamke ana tabia nzuri, ana makosa, ila bangi ndio tatizo. Jaji alikuwa na akili mbovu, na hiyo ndio matatizo ya California, kwani kwa California kamhukumu kwenda kufanya kazi, kufanya nani ile community work masaa 100. Hakwenda jela. Kamuua mtu kwa kumchoma mara 108 na kisu.
Aise, Waafrika bangi zetu tuachege Afrika huko huko.
Unaona? Sasa unaona kwamba ni aje? Mpaka yani it is impossible kwamba uweze eti kwamba unamuonea kwa sababu huyu mwanamke kwa nini amchoma kisu ni bangi? Hakuna. Mbona akiwa amekunywa, ukiwa umekunywa pombe ukimgonga mtu na gari unashtakiwa na unaenda jela.
Ungefungwa.
Lakini mbona usemi ni pombe, usemi? Lakini hapo unaona kwa kipindi fulani kuna misuse ya hiyo haki sawa kwamba mwanamke anapewa hiyo. Na hii sio tu kwa mfano kama tuchukue kwa mfano unavyozungumzia Kitanzania au Kiafrika wanavyosema boy child, boy girl, whatever, mambo gani yale yanakuwepo pale.
Ndio.
Kuna haki zinginezo zinaenda kwa wanawake, ni kwamba mfano kwenye masuala ya resources zinapokuwa allocated. Kwa mfano zinapokuja masuala ya hiring. Yes, unaweza kusema ni nani sasa, lakini mtu ambaye kipindi fulani pale aje inaharibu. Yaani unakuta kwamba mtu ambaye hana sifa anapewa kitu kikubwa ambacho kwamba anaweza kaharibu. Ndicho kilichotokea kwenye issue ya Harvard. Wamempa urais mtu wa Harvard kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu ni black, lakini yule mwanamke hajawahi kupublish article kwa muda wa miaka 10, na public article was published before aliangalizia, alifanya plagiarism. Unaona, kesi imekuja, bwana unambagua sababu ni mwanamke na nini? Ameondoka sasa hivi, lakini unaona makosa yanakuja ni hayo hapo. Inapokuja kwenye akademia iwe haki sawa kisawa, lakini matatizo mengine ya huku ni kwamba ikishafika kwenye issue kama ni mwanamke inaenda too much, kwamba mtu wana akili ya kawaida kufuata sheria inaondoka, inaenda sasa ile personal kwamba huyu mwanamke atakuwa ameonewa.
Ndio. Pointi nyingine ambayo mtu ameniuliza hapa swali sasa hivi. Anasema kwa nini wanawake wa Kiafrika tukiwatoa Bongo wakija huku nchi za Ulaya hawataki kuzaa?
Si hilo si, ninachoshikilia kwamba hawataki kuzaa watoto wengi au hawataki kuzaa kabisa.
Wengi wanafunga matumbo.
Sasa ni kwamba kuna vitu viwili. Msema kule baba yangu na mama yangu na watoto 13. Mimi siwezi kuwa na watoto 13.
Ndio.
Mimi na watoto watatu wananitosha.
Ah, brother. Basi ungefikisha hata 5 basi.
Watano ndio unajikuta mtoto anamaliza high school una miaka 70. Unakuwa ni babu sasa. Ndio ya mheshimiwa mengi yale.
So ni baba babu.
Wewe Buki, una watoto wangapi hapa?
Sina hata mtoto mmoja.
Una hata mtoto mmoja?
Mm.
Huyu hapo namuongelea yuko Marekani, hana hata mtoto mmoja.
Hajampata mtu sahihi wa kuzaa naye, ndio sababu ni hiyo hapo.
No, no.
Wanawakataa.
Sio tayari tu mwenyewe,
Hujua tayari kivipi?
bado sijaamua kuzaa.
Sema tu nikupe mtu hapa uone. Jamani, Buki iko single hapo, tajeni hapo uone kama watu watajitokeza hapa.
Ah, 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 ah. Niko single lakini sija tayari kuzaa na mambo yangu mengi mengi basi.
Sasa kama mwanamke una mambo gani sio labda.
Alafu ngoja,
Unajua sometimes nashindwaga kuelewa.
kitu kingine ni kwamba kwa Afrika asilimia kubwa naye decide mtoto azaliwe asizaliwe ni mwanaume. Huku inatakiwa ni wote wawili, kwa sababu kuna masuala ya finance, kitu cha kwanza. Kuna masuala ya kukuza yule mtoto, kwa sababu Kiafrika mwanaume sema tuna watoto watano, obvious asilimia kubwa ukinegotiate ni kupunguza mmoja unazaa.
Ndio.
Unaona, wengi wao, simaanishi wote, lakini kwa upande wa huku nani atakawa na mtoto? Kuna swala la kuangalia kwamba ni aje, je, child daycare dola 1000, 1200, au kwamba okay, nani mmoja tutumie one income, mmoja aache kazi akae nyumbani na mtoto afu mwingine afanye kazi. Kwa hizo ni decision ambazo ni nzito,
Mimi naipenda.
unaona.
Tukirudi katika swala hilo inarudisha heshima fulani, kwa sababu mwanamke akijua baba ndo anayeleta pesa, hata mabega yanashuka chini.
Kwa mfano mimi hapa nyumbani tuliangalia kitu kimoja, ni kwamba daycare average ni dola ngapi? Akiwa mtoto mdogo sana 1500, ukipata cheaper ndio 1200. Aya, una mtoto sasa, tufanye kitu kimoja, ukafanya kazi ya kawaida tu ya haraka haraka, ukishakata makodi state, federal, bla bla bla, ukakata social security, unabaki na dola ngapi? 1000, 1500, hiyo hiyo, si ndio hivyo yani? Kwa wiki mbili nani ile unaipata kwa mwezi sana sana. Sasa hiyo hela anaye mfano mke wangu amefanya hiyo hapo, hiyo hela yote unaichukua unaenda kumpa mtu akamwangalizia mtoto wako. Kwa nini usimwangalizie mtoto mwenyewe? Kwa sisi tulifanya maamuzi ni
Ndio hapo sasa ndio mama anapohusika kwamba mama nyumbani ya Afrika Afrika.
sasa sisi, unaona sasa, kwa sisi tukachokifanya ni kwamba wife atakaa nyumbani kwa kipindi mpaka tunafika katika level fulani. Kwa obviously Faustina ndio yuko preschool, lakini anaanza daycare, anaanza nani, anaanza kindergarten mwezi wa 8. Kwa hiyo ni kwamba mpaka sasa mtoto wa tatu huyu wa mwisho, kwa hiyo ni miaka tunazungumzia miaka 12 sasa hivi.
Ndio.
Wanavyofika huyo kwenye level ya kuanza kwenda shule ile full na kila kitu na mazingira mle pale. Hapo sasa bwana unaweza kutafuta kazi nyingine ule muda ambao tuko shuleni ukafanya kitu kingine. Ila sasa hivi kwamba mfano una watoto wawili, haya wapeleke daycare dola 3500 mpaka 3500, 3000, 3500. Hiyo hela unaitoa wapi? Kwa unafanya kazi ukampe mtu akamwangalizia mtoto wako. Si bora ukaenda mtoto wako mwenyewe tu ambao utampenda, utampa chakula, utafanya nini? Kwa kuna vitu vingine sasa
Buki hapa anasema Buki hapa anasema anatuaga. Buki, hebu tuage basi.
katoka tayari. Sorry.
Ameshatoka. Bado yupo.
Yeah. Yeah, ametoka tayari. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ubaya wa huku au si ubaya ni uzuri. Kwa ni kwamba kuna issue kubwa ni finance related. Kwamba income itakuwaje, mtoto daycare itakuwaje, insurance itakuwaje, unaona? Kwa hizo zinakuwa zina delay kipindi fulani, mtu akiweza kupiga mahesabu ya namna ile pale.
Mambo ni mengi.
Yes, lakini kibongo bongo naamini kwamba kila mtu ana bahati yake.
Sasa kinachonishangaza Bongo, mbona watoto wanakuwa wanasoma.
Sasa hivi ni tofauti na miaka yetu. Wewe usichanganye miaka uliozaliwa wewe. Miaka uliozaliwa wewe, miaka uliozaliwa mimi. Kipindi kile kusoma kwanza shule ya serikali, wewe ndio umefaulu, wewe ndio mpini. Sasa hivi kusoma private ya shule ya milioni 3, milioni 4, that's normal. Yaani shule ya msingi sasa hivi ina gharama kubwa kuliko chuo kikuu. Zamani mimi nimesoma ada shilingi 20,000
20,000 kwa tena.
kwa term, si kwa mwaka.
Subiri brother, una tena.
Si serikali.
Habari yako dada?
Salama, nimeguswa na hiyo mada jamani, wanasema wanawake wakifika Europe hawataki kuzaa.
Kwani uongo?
Atoe mtazamo wake.
Hamna, sio kwamba hawataki kuzaa. Unajua nikwambie kitu, Ukifika Europe kwa mfano, let's say mwaka wa kwanza umefika, ni mwaka kujitafuta, miaka 2 ya mwanzo mtu unafika, kwa mfano let's say mimi hapa nimeingia Sweden, natakiwa nijifunze lugha niweze kujua kuongea Kiswedish, natakiwa nitafute kazi niweze kujisimamia.
Ni nini? Ndio.
Alafu fikiria maisha ya hapa, ukiwa na mtoto hamna cha dada, hamna cha kusema utatafuta dada wa kazi, hamna cha kusema utatafuta house girl.
Exactly.
Ni wewe utapambana na mtoto kumlea mtoto, utatakiwa kindergarten, na watoto wa huku sio watoto wale wa Afrika ambao wanakuwa wenyewe.
Lakini si unapewa hela?
Mtoto lazima umpeleke shule, mtoto anatakiwa apelekwe sehemu za michezo, mtoto yani unatakiwa ujue system. Kwa hiyo huwezi ukakurupuka tu na kusema ufike uzae, sio kwamba tunakataa.
Agnes, sikatai. Sikatai. Basi sawa, hiyo yote inakubalika. Swali langu Agnes, tuseme mimi na wewe tupo huko, umekuja huko, labda tunaishi mimi na wewe huko. Nini kinachokufanya ubadilike kwamba sasa hivi unataka kunioshesha mimi vyombo?
Unatakiwa kuosha vyombo kwa Afrika.
Unajua ile hiyo ni Marekani sasa. Mi simconsider kama mwenzetu, ni Marekani yule. System imeshamchukua. Agnes, kwa nini usinioshee vyombo?
Kwa nini nioshe na wakati tunatakiwa wote tuchangie kodi na kila kitu? Lazima tuende sawa, kwa sababu lazima na mimi nitafanya kazi, lazima na mimi nita pay bills.
So swala lipo katika kuchangia. Mnapoanza kuchangia hapo na ndio mnapoanza kujustify.
Mimi sichukulii kuchangia hela. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kipindi fulani wife alisafiri aenda kwenye harusi ya dada yake. Kipindi hicho tulikuwa tuna watoto wawili. Kwa muda wa wiki 2 nilikaa na wale watoto wawili wiki 2. Kumbuka mmoja na miaka 3, miwili na nusu, mitatu. Alafu Benedict alikuwa na miaka mingapi? Sijui 6, sijui mingapi. Yani whatever, yuko kindergarten, first grade, whatever. Bwana mziki kukaa na mtoto masaa 24. Ule uogope. Kwa sisi hatuchukulii kwa sababu ni kwamba tunachukulia kwa issue sio hela. Kwa ni kwamba ile kukimbizana na mtoto siku nzima. Bwana umefika pale kuna vyombo. Alafu after watu wengi huku, wengi wetu tuna dishwasher. Kufua sio kufua kwa mikono. Kuna washing machine.
Ni kazi ya kutupa tu.
Sasa lakini sisi tunachukua bado kufua nguo, siwezi kufua nguo. Si mashine jamani. Unaona? Mimi mbona supermarket tunaenda? Mbona siwezi kwenda sokoni kununua nyanya? Mbona sokoni tunaenda? Hata sisi wanaume. Lakini supermarket tunaenda, ikija kwenye dishwasher hapana. Lakini Tanzania wangapi kwenda kununua nyanya? Wachache wanaume. Unaona?
Agnes, unasikia eh?
Kwa hiyo sio kuchangia hela, issue ni
Namsikia vizuri.
Unaona hata huyu Agnes ameanza kufanana kama Ulaya Ulaya.
kuchangia majukumu.
Angalia alivyoanza kufanana na Ulaya Ulaya.
Mi unajua kuna vitu ambavyo sisi hapa Afrika tumeviendekeza ambavyo tunasababisha kwamba mwanamke anakuwa hapati nafasi, anaonekana kwamba yeye ndo anatakiwa afanye kwenye familia.
Kweli.
Mi na support kaka EBM anavyosema kwamba lazima watu mshirikiane kwenye nyumba, ni kushirikiana.
Exactly.
Hiyo sikatai hata mimi, kushirikiana haina shida.
Kwa hiyo sio vibaya wewe ukiosha vyombo mimi nikawa napika, sio tatizo.
Hiyo haina shida, tushirikiane kama kawaida. Swali langu ni kwamba kwa nini wanawake wanabadilikaga? Kuna hichi ninachoniuliza, mnajua nyie yamewakuta jamani, sio mimi tu peke yangu ambaye nina ushuhuda huo. Wanawake wanabadilika wakifika huku Ulaya wanabadilika, sio kama yule mwanamke wa Afrika.
Ni kwamba tatizo, kuna makundi mawili. Hapo kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo likiziona hizi haki wanaziabuse, kuna wengine wakiziona hizi haki wanaona za kawaida.
Hiyo point.
Unaona sasa kuna makundi mawili. Kuna mtu anagundua, kuna watu mfano kuna baadhi ya watu wakishagundua kwamba kumbe nikipiga simu polisi tena nikidanganya mwanaume hawatanisikiliza, watamsikiliza mwanaume haraka haraka, watamchoma mwanaume, watamweka jela. Kwa anatumia kama fimbo.
Haya, muulize huyo Agnes. Agnes, unaweza ukapiga simu ukadanganya kuhusu mumeo kwa sababu umekasirikia.
Hapana, hapana.
Wewe ni tofauti.
Kwa mtu ninayempenda, kwa mtu ninayempenda siwezi nikafanya hivyo. Ukiona mpaka mwanamke anafanya hivyo, ujue basi ameshakuchoka.
Lakini mna vikundi vyenu mnashauriana huko, ukifanya hivi kuna hela utaongezewa, ukifanya hivi hivi na hivi hivi utabaki kwenye nyumba peke yako.
Ndio nakwambia.
Anacheka, anajua huyu.
Kwa sababu mwanamke hapo anakuwa ameshakuchoka. Mtu ambaye mimi kweli nakupenda kwa dhati kweli kwa yes, of course, kama mtu unafanya vituko, unamtreat vibaya.
Kumbe mnatuchokaga pia. Hebu tupe dalili zenu zinakuwaje mkituchoka mnakuwaje ili tuwe na sisi tujihadhari.
Unaona tu jamani.
Ndio vile mwanaume akikwambia we, na unaitikia ngwe.
Yaani mtu unashindwa kuona picha mtu kwamba mfano kama mlikuwa mnaishi vizuri, mnapendana, unamheshimu, anakuonyesha upendo, unaanza kumletea madharau, unaanza kujiona wewe ndio mwanaume tena kukoromea. Unajua kuna mwanaume mwingine yuko huko Europe lakini bado anataka kuleta zile tabia za Kiafrika.
Sio za Kiafrika, za Kibondo.
Za Kibondo. Kaka Gebu umepatia vizuri. Tuko Ulaya baba, unataka tena unipige. Kweli?
Zitaje na hizo tabia, zitaje na hizo tabia.
Ndio hiyo, kama kupigana, kunilazimisha mimi kufanya kazi za nyumbani, unanyima haki zangu za msingi. Unajua kama hapa sasa hivi, let's say kama mimi hapa nimeolewa, mimi hapa naweza nikamwambia mume wangu labda this weekend sitakuwa nyumbani, natoka na marafiki zangu.
Unaenda wapi wiki nzima?
Weekend nasema ni weekend, like maybe Saturday ama Sunday.
Okay. Je, nina haki ya kujua utakuwa wapi?
Natoka na marafiki zangu. Yes, namwambia labda tuna party au tuna issue fulani na it's fine.
That's very fine. Unatumia pesa zako, unatumia pesa zangu.
Sasa wewe unaanza kuleta ubongo wako, unaenda, haijalishi. Sasa nini maana ya kuwa
Inajalisha. Inajalisha ni credit card yako ama ni credit card yangu inaenda kutumika huko.
Acha ubaili wewe, utakimbiwa.
Mimi siwezi kumpa EBM, unaweza kumpa mtu mke wako credit card yako?
Sasa ni kwamba mimi naweza nikampa, lakini kutokana na uchumi unaweza kusema bwana, ukienda kuwa makini usizidishe dola 200.
Yes. Mapenzi jamani.
Yaani kuna ile kwamba anaangalia bwana kwamba kwa sababu uchumi kwamba ikizidi 200 atalipa bili
Exactly. Usitumie zaidi ya dola 200.
Yes.
fulani. Unaona? Kwa kuna ile pale
Wanawake mna hiyo discipline ya kujua kwamba nimepewa credit card ya mume wangu, sitakiwi kuzidi dola 200.
kwa sababu mfano mimi hapa sasa ni tofauti. Kuna
Unajua emergency ipo pia.
nina account, tuna account, tuna account, kuna account ambayo ni tunasema ni joint ambapo kila mtu anajua inavyoingia ile pande ya bills, alafu kuna account ndogo ya huyu mwanamke na account kidogo ya kwako.
Emergency gani bwana?
Kwa kwanza ukanunua, mimi naweza sema bwana, nimeona nani hii kidogo haraka haraka, ngoja ninunue. Kwa hiyo naweza kanunua bila hata kuangalia kwenye yes, kwa sababu ni kwamba hii ni account yangu ambayo inakuwa na hela ambayo naweza kanunua vitu vyangu vya YouTube.
Bila utaratibu. Bila utaratibu.
Yaani wewe ni mkoloni sana, utaachwa.
Sasa kwa taarifa yako mimi siachwaje.
Utaachwa.
Siachwaje. Hapo wanawake wanatupenda wanaume kama sisi wakorofi wakorofi hivi.
Achana sisi wanawake wa sasa hivi ambao tuna akili zetu.
Ni kweli wanawake wengi wanapenda ma bad boys.
Sasa ngoja nikwambie Agnes, mimi mke wangu ananijua. Hata tukiwa tumerudi Bongo anajuaga. Kilichonifanya nikaachana hata na yule mzungu, nilimwambia sikiliza mama, nakupenda sana, lakini kwa kweli hizi ratiba sitaziweza kwa wiki. Mimi ni Mtanzania, mimi ni Mhaya.
Yes.
Nikisema mama, hebu toa hilo shuka lishushe kule chini, lishushe kule chini. Nikisema sasa tu tunaenda Morogoro, tuende Morogoro, tunaenda huku, sitaki mambo ya kusikia nimechoka. Hiyo utaambiwa wazungu wenzako. Unaelewa ninachosema? Ehe.
Nakuelewa.
Priority zangu zikawa hivi. Priority zangu zikawa hivi. Sasa hata nilipokuja kuoa mweusi mwenzangu, nikamwambia mama, sasa kabla hatujaenda kanisani, Eli ni yuko hivi, nipande popote pale lakini usinipande kichwani.
Yes.
Tunakubaliana?
Yes.
Tunakubaliana baba. Nikamwambia sawa. Cha pili ninachokuambia, simu yangu usishike.
Kwa nini?
Tunakubaliana? Tunakubaliana baba. Asante. Cha tatu cha mwisho, mimi ni mtu wa watu. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Karibu, we ni mke wangu. Na mpaka sasa anaendelea na mitandao. Hata nilipomleta hapa bado anaendelea na utaratibu huo huo. Sasa nini kinachokufanya utoke katika makubaliano yale ambayo mlikubaliana pale kanisani, katika kifo, katika nini, katika umasikini, katika nini?
Ni kwamba shida na raha.
Mkija huku tukifulia kidogo mnatuacha.
Sasa jamani, kwanza hebu imagine huo ukoloni unauweka. Kwanza mtu ameshaitwa mke wako, we simu unaificha, unamficha. Kwa nini ufiche simu yako?
Kwenye simu niishi iko hivi.
Yaani kuna ile
Hata siposema kiustaarabu, mimi sishike simu yako, sishike simu yangu. Yaani kiustaarabu. Yaani kwamba kuna vitu ni ustaarabu. Yaani hiyo amezungumza tu kukukumbusha. Ila kikawaida kuna vitu vya kuvishika, kuna vitu sio vya kuvishika. Yaani sio kama mtu anaficha kitu, no.
lakini mimi sioni tatizo. Kama mimi sasa hivi mimi nishike simu ya mume wangu au yeye ashike ya kwangu, mimi sioni tatizo.
Mimi mke wangu anajua password ya simu yangu, lakini hawezi kushika simu
Lakini
Na mimi sijui password ya mume wangu.
yangu. Mimi sishiki simu yake, najua password ya simu yake, siwezi kuishika. Yaani
brother Bemo, unajua password yake?
yeah.
Hongera sana.
Na yeye anajua password ya simu yangu, lakini hawezi kushika simu yangu. Ngoja nikafanya kitu fulani. Yaani kiustaarabu. Hata barua ikija ikiwa imeandikwa jina langu agusi, ikiandikwa jina la Benedict agusi, mwenye jina lililoko pale ndio, yaani tumefundisha utaratibu. Ikiwa imeandikwa jina la mtoto wangu, unless otherwise package ambayo ni package fulani kwa nataka, lakini kama ni barua kuna vitu fulani inabidi viwe katika kuna nani, kuna vitu vingine inabidi vibaki kwa vya mtu. Yaani kwamba kwa sababu tu wewe ni mme, basi uchukue simu, ushike simu ya mke wako. Mwenyewe tuangalie WhatsApp kwenye makundi gani. Simu mwanaume unashika ya nini yote hayo?
Kuna swala ambalo ulikuwa unaliongelea pale.
Lakini
Agnes, umepewa credit card ya mumeo. Amekwambia usizidi dola 200. Kwa nini upate emergency ghafla?
ubinadamu jamani.
Ubinadamu upi ambao haukuwepo katika makubaliano?
Bia tamu.
Hebu naomba nikuulize swali. Naombeni tu niulize swali. Haujawahi kwenda dukani kitu ambacho kila siku umezoea kununua kinauzwa shilingi 200, kesho yake ukaenda ukakuta kinauzwa 250?
Kwa nini usimpigie simu?
Na una shida nacho, utaacha kununua?
Mpigie simu, mwambie badala ya kununua kile kiatu, acha ninunue hichi. Hapo amekaa kimya, hawezi kujibu hapo.
What? Hapana, unaweza ukapiga simu, unaweza ukatuma message, lakini unajua kuna vitu vingine vinatokea out of emergency.
Aha, kama kumbuka hapo umeenda weekend na marafiki zako, kwa hiyo hakuna emergency hapo, ni kula na kunywa tu
Kwa mfano, Aya, naomba nikuulize.
na kututeta, hakuna emergency nyingine.
Tumeenda, okay. Nimeenda weekend na marafiki zangu. Labda wakati narudi nyumbani nimeita nani taxi. Taxi nauli imezidi. Kwa hiyo kwanza nikiwepo mimi nimeenda weekend na marafiki zangu, si expect kama utakaa macho tu, utakaa macho unanisubiri. Of course lazima utalala ama utaendelea na mambo yako mengine, si ndio? Kwa hiyo whatever which is happening there, nitakuja kukuelezea kesho yake asubuhi. Kwa hiyo kama kuna hela imeongezeka, nimetumia extra, nitakwambia asubuhi. Lakini siwezi usiku wa manane huko.
Unaponiambia asubuhi unairudisha hiyo hela hapo, kwa sababu tunaenda na budget.
Jamani,
Hiyo hela unairudisha ama unanipa taarifa kwamba umetumia?
kwani someni na comment unachangia. Mimi sasa hivi nitaanza kusoma comment. Maana wewe umezidi, naomba watu wakuchambe. Uko sana.
Ngoja kwanza.
Lakini
Ah, wanichambe
Unasikia sister?
kwani hizo simu zina nini mpaka mkatae wake zenu wasishike? Ndo hapo sasa simu zina nini?
Yani mimi sishike mke wangu. Yani ni kwamba inategemea mtu na mtu. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Eli alizungumza mmoja kitu, alimwambia mke wake kabla hajafunga ndoa kwamba mimi ni mtu wa watu. Unaona?
ndio,
Yes.
Hicho kitu cha kwanza. Kwa kuna vitu vingine usitaki kunibadilisha mimi kwamba nisiwe katika social media na mambo mengineyo.
na ndio wanachotaka hawa.
Mimi nimefika Marekani, mwanamke tulikutana naye kabla sijafunga naye ndoa, kwa sababu mimi nilikuwa na blog na mambo ya YouTube mapema, sintoweza kuacha kufanya ninachokifanya hiki hapa.
Yeah.
Kwa kuna vitu viwili ambavyo inabidi watu wanavitofautisha hivi kwenye ndoa, hawataki, wengi wanachanganya. Kuna mimi kama Ernest kabla sijafunga ndoa, alafu kuna mimi Ernest niko katika ndoa.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Nikiwa katika ndoa nitakuwa mme, nitakuwa baba wa watoto, bla bla bla. Lakini where is Ernest? Lakini mimi kama mimi, kwa mfano kuna mambo ya YouTube kama hivi, ndio maana kwamba katika kutokana katika namna hiyo alikubaliana hicho kitu, ndio maana kuna support bwana, nimenunua microphone mpya, sijui hiyo studio na kwa I question, kwa nini nimenunua background is fake? Kwa nini nimefanya kitu fulani? Kwa sababu ni kwamba anajua bila kuona hivi vitu amenikuta mimi nimeweza kufanya vitu mwaka 2007. Kwa ukiniondoa ukiviondoa vitu, maana that is not me, it affect mimi katika ndoa tena. Unaona, kwa kuna vitu vingine lazima ujijue wewe ni nani.
Manyenga umeanza kucheka kabla.
Yaani unamwambia Cristiano Ronaldo ambaye ameweza kucheza mpira yuko darasa la 5, ana miaka 5, kwamba Ronaldo usije kagusa tena mpira wa miguu maisha yako yote. Hiyo ndio haitokuwepo. That's how it is.
Ndio.
Messi usiguse mpira wa miguu tena hata ukizeeka. No, just cheers. Yaani kuna vitu vingine Ronaldo, kuna Ronaldo kama baba wa watoto watano sio wangapi, alafu kuna Ronaldo si ataendelea kuwa Ronaldo.
Ndio.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo vitu vile zote vitofautishe. Sasa kuna umuhimu wa kuvizungumza bwana. Mimi mfano kama ndio kama mfano kama kuna mtu kwa Tanzania kule bwana, mimi napenda kwenda mfano kama kwenda kuangalia mpira, mshabiki wa Simba ni wa Yanga kindakindaki, lazima uelewe bwana kuna haya maisha. Ukifunga ndio na Mboya lazima ujue Mboya ni kama, au Tundu Lissu, ujue Tundu Lissu ni kamati ya Mbaya, lazima akomae na wewe. Yaani kwa sasa akomae na wewe, lazima ujue Tundu Lissu ndio alivyo. Lazima mjue jamani, kamati ile kindakindaki ndio mwenyewe. Yaani ile ashindwi. So unafunga ndio na Lissu, alafu unataka badilike Lissu aje kuwa kama papa papa.
Unataka kutubadilisha kwenye ndoa.
Kuna vitu vile usikubali, lazima ujue mtu huyu mtu kuna vitu what makes him happy. Yeye ni nani kabla vitu vyote.
Kubadilisha kwenye ndoa. Kwa nini?
Sasa chukua zile sifa zihamishie kwenye ndoa chache, aweze kuexcel.
Lakini sikiliza,
Hilo sitaki kwamba abadilike kabisa, kwamba amekuwa mume wangu basi amekuwa mke wangu basi asiguse chochote kile pale, asifanye chochote kile pale, hiyo itaharibika. Unaona? Kwa anapenda kitu fulani. Okay, masuala ya YouTube mimi nitaendelea nayo. Kwa hiyo kwamba hii nitakuja kufanya mpaka nikuja kufa. Hata kama ni kuandika vitabu taratibu kwa mke wangu anipe sharti kwamba usiende live, usipost kwenye YouTube, usifanye nini. Mimi ni nani tena?
Akiona na comment za makopa kopa, huyo ni nani?
abiria chunga mzigo wako.
Mimi napokea comment zaidi ya 5,000 kwa siku. Mimi nitaenda kusoma comment zote.
Hapo sasa.
Huo muda hatuna kwa kwamba naye, kwa lazima uelewe ndio sababu mimi ni mtu wa watu, maana yake ni nini?
Sisi ni
Chezea influencer wewe.
Manyenga. Manyenga, karibu sana. Unaendeleaje Manyenga?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Hapa kama unampenda mtu kuna vitu una compromise, yani kuna vitu utabadilika kama unampenda.
Jana kuna mzee kanivunja kweli kwangu. Yaani mambo yangu ni magumu huko.
Exactly, Nana. Umesikia hii comment hiyo?
Unasemaje Manyenga?
Nakwambia jana kuna mzee huyo nilikuwa namfanyia kazi, yani kavunja huu mgongo. Huku bwana mambo ni sana.
Ehe.
Kwa hiyo leo siegemei vizuri.
Aise.
Nyanyua vitu vizito hii. Hii mambo ya kubeba watu wazito ni tabu kweli kweli.
We. Manyenga, swali hili hapa. Kwa nini mkija Ulaya mnabadilika?
Hatubadiliki.
Ila mnafanyaje?
Mnachokosea kwamba watu, hizo ni tabia tuko nazo, ila tukija kwa sababu tuna nyazi kwa sasa zinanyanyuka. Lakini
Ah. Kwa mnakuwa mnasubiria booster.
mimi hata watu naowasiliana nao Tanzania nawaambia Marekani ni kubaya kuliko Tanzania. Kila vitu mimi nasema yaani Marekani ni mara saba yake.
Nani amesema? Ehe.
Tabia yako
Eh.
Kwa sababu tumekuwa changamoto nyingi nchini kwetu kweli.
ulionayo nyumbani, unapenda kwenda ila hela huna, ukija huku ukiwa na hela maanake ndo inaimarika.
Yeah.
Kwa hiyo zile ni tabia zako.
Mbona EBM pale hajapandisha mabega?
Nani?
Yes, yupo hivi EBM mko state gani?
Mizuri sasa hivi.
Au kwa Missouri?
Yeah.
Huyu Manyenga yupo Chicago. Chicago eh?
Niko Illinois, yeah, Chicago.
Kwa wababe huko.
Eh, Manyenga yupo Chicago. Huyu yuko Sweden, wa Swedish ya, wa Sweden hao. Wa Sweden hao.
Haya.
Manyenga, na swali langu. Manyenga, mimi nimetangulia kufika Chicago. Nimekuleta wewe kama mke wangu, nimetoka Afrika nakwambia ngoja nikapambane, nikipata makaratasi nikulete. Umefika Manyenga, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu umeanza kunipandishia sauti. Umeanza kunikoromea. Hutaki kuosha vyombo. Manyenga wewe hapo kupika hutaki tena kupika.
Swali, mimi huwaga na
Subiri kwanza, Bongo ulikuwa unanipikia vizuri. Sasa hivi umeanza kuniambia habari za kuchoka.
Sasa Bongo tulikuwa tunapika sio kwa mapenzi, tunapika ile ile yeah. Ndio maana hatubadiliki tabia.
Tatimiza wajibu.
Ila sasa hizi tuko nazo ndo tabia zetu halali, hatubadiliki.
Unasemaje?
Yeah. Ngoja nitoe mfano mmoja.
Ndio maana nasema tabia yako.
Ngoja nitoe mfano mmoja.
Mm,
Mama Samia sasa hivi ni rais.
Ndio.
mm,
Alikuwa makamu wa rais.
mm.
Wakati alikuwa sio makamu wa rais, sio kwamba tabia yake imebadilika, majukumu mengineyo ya kitaifa yanamfanya asiende kuosha vyombo. Yes, siku moja moja anaweza akapika, hatukatai.
Yes, exactly.
Yaani ni kwamba ninachozungumzia ni kwamba environment ya Tanzania unaweza kupika asubuhi, mchana, jioni, sababu umeme utakatika, huwezi kuweka chakula kwenye friji, kitaharibika, bla bla.
Yeah.
Lakini huku ni kwamba chakula vingine kwa hata mwanaume kugoma kupika vinakuwa ni ubishi ambao hauna maana. Kama ni pizza, si unaweka kwenye oven, tunaweka kama ni dakika ngapi?
Sasa EBM, shida iliyopo hawa kaka zetu wanataka watu control, yani watufanye maisha yawe kama ya Tanzania wanataka.
Dakika 3, haiwezekaniki tena.
Wakati mimi nishatoka kumbeba mzee huko masaa 12 ananiambia mimi nikisharudi akili yangu ishavurugika na mimi nataka kupumzika ni relax.
Umeshapiga box la hatari. Kinachotakiwa
Nakwambia
Za kupumzika hata si baada ya dakika 5 unaweza ukapumzika pia.
Ndio hicho.
sasa ndo napumzika.
Ndio maana unaambiwa
Kumbuke nyumbani hatuna kazi, tunakuwa na hao wanawake wanakopo ni housewife, hawafanyi kitu chochote. Na nyumbani kwetu kama mtu labda ameajiriwa, labda anafanya kazi mpaka saa 9, lakini huku kuna bills za kulipa. Unajikuta saa zingine unafanya kazi mpaka mida ya ziada ili mambo yafanyeje, yasogee.
yaende.
Kwa hiyo mwili unakataa. Sasa mwili ukikataa, mtu anakuambia umebadilika. Sasa mimi namwambia sijabadilika, hizi tabia nilikuwa nazo, ila kule nilikuwa sina hela, hapa
Environment ilikuwa yaani zile complex hazikuwepo.
haijiinui.
yes.
Sasa hivi mbona wanatetea hao, unawapa kichwa, wataanza kukanyaga usoni,
Na maisha ya Bongo ni magumu sana.
Tetei tunazungumza
wataanza kutizama midomoni hawa, wataanza kutizama midomoni.
Si
Mimi nakonea, mimi nachotaka ni kwamba ni hiki hapa. Yaani ni kwamba lazima ujue ukweli ili ujue kwamba unadili nao katika mazingira, unadili na mtu katika mazingira gani.
katika mazingira. Na sasa hiyo kitu inafanya ndoa zetu huku ama mahusiano yetu yanakuwa magumu sana, kwa sababu kaka zetu wanapenda mazingira ya nyumbani wayalete Marekani au
Exactly.
kuyaleta huku.
wayalete Sweden, hapa yalete wapi?
Tabia za Manzese ziache Manzese.
Tunakubaliana kwamba kuna tabia lazima zibadilike.
Hatuwezi, ni ngumu.
Ili mle lazima kuna partnership pale. Sijui labda nyinyi mnaishi vipi, lakini sisi
Yes. Tena kuna mtu kasema hapa vizuri.
yani kuna vitu tunategemeana kabisa. Imeshakuja hapo dola 2000 inavunjwa buku buku.
Yeah.
Imekuja hapo, mbona yeye akatai akasema kwamba mimi nitalipa yote, wewe sio hapo.
Sasa sikatai kama hiyo kama inavunjwa vunjwa buku buku na nini na nini, ina maana kwamba hata nikikupa credit card yangu Manyenga, nikakwambia nenda pale usizidi $100, kinachokufanya upitize na hiyo 20 ni
Alafu
Kwa maisha hivi turudi kweli kwenye uhalisia, maana mimi huwaga sina hizo shopping kwa kweli, lakini shopping zangu ni za utaratibu.
nini? We
Maisha huku jinsi ya sio kama watu Tanzania wanavyoishi kwamba umeona nguo online umenunua.
yeah.
Hatuishi hivyo,
sasa ndio mwambie huyu Agnes, ndio mwambie huyu Agnes, ndio zake hizo.
hatuishi
Ukinunua kesho una bili imekuja hiyo hapo.
Hapo haikuwa shopping.
tunaishi
Tulikuwa tuongelee masuala ya shopping.
zidi bajeti zako utajikuta huko homeless. Tuseme tu
Eti Manyenge, kabla dada, kabla hujafika, tulikuwa tunaongelea eti mume wako amekupa credit card, unatoka out na marafiki zako, akakwambia tumia tu, labda nyie mnatumia dollars, si ndio?
Yeah.
Akakwambia tumia dola 200. Bahati mbaya kule katika matumizi ikazidi 220. Ele anakwambia hiyo ni excuse.
Wamenunua waini nyingine Melo, ndio dharura hiyo.
kirudi unajiteleza
Si kuna vitu vya kubadilika.
kwamba mwanamke hawezi kuacha kuishi wanamke wake, kwamba mwanamke wake
Imagine. Alafu kitu kingine Eli, huwezi ukaleta maisha ya nyumbani ukaleta huku kwenye nchi za kigeni.
kayaleta hayawezekani kutokana na kwamba kuna
Kwanza huku kuna dada nyumbani, unajua unaitwa mpaka dada wa kazi, na mama ni mama ya nyumbani, umeelewa?
Kuna mtu hapa akanitumia message anasema
Ni mama ya nyumbani, hafanyi kazi na bado ana dada. Kwa hiyo kumpikia mume wako sio tatizo,
sema sasa
sio tatizo.
kumwekea maji bafuni mume wako sio tatizo, kwa sababu huna chochote.
Anavyoongea udada utafikiri hana dhambi, sio
Sio kwamba
na huku pia tunabeba hayo maji kuyapeleka bafuni, hayapo bafuni kuna kila
tatizo.
Exactly, maji ya moto unaweka unaona?
utakuta shawa huko, lakini kuna
ukifika bafuni
Ila unakuta mwanaume, unamkuta Eli, maji ya moto yapo kwenye ya moto ya baridi, anakuambia kaniconnectie kwanza.
dada wa kazi
Hivi mnajua hiyo ni romantic sometimes kukuona tu.
Ele atataka mwekee na karafuu.
Sikatai.
yanahamasisha tusiondoke kupika nyumbani kwetu, na mkaa huko, jiko liko nje, labda sijui ni nini.
Mbosso anawaambiaje? Zima feni ni pepee. Zima feni nini?
Ukitoka jiko meza kuosha hiyo sahani yako vinakaribiana, kwa nini mshurutishane?
Zima feni ni pepee. Manyanga. Sometimes akanikuone tu pale jikoni unanipikia maji. Najua jiko, bafuni hapo. Unanipikia tu iwe kunikumbushia tu. Eh? Nyie mbona mnaishiwa romantic mkija huku?
Wanafanya watu
Acha ukoloni.
Kula sio romantiki.
kwenye mabeseni.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna jamaa mmoja alioa mzungu, akaenda naye Kigoma. Obviously mzungu alienjoy maisha ya Kigoma kama mwezi wa kwanza, miezi 6 ya kwanza, kufua kwa mikono, nini, anaona kama ni adventure. Ila ilivyokuwa kama ndio lifestyle, kama ndio maisha yako vile. No way, mzungu ilibidi asema no, haya haiwezekaniki.
No way.
Kwa sababu gani? Yes, unavyozungumzia kwamba ni tunavyofanya kazi ile ile pale ya nani, ile ile ya kule kuchemsha maji, sio kwamba ni ya nini ni romantic. No, ni shida.
Ni
Yes, shida.
ndio maana mimi napenda kusema
Unaona? Ukisema kwamba mambo ya feni nyumbani ni shida, si air conditioner inabidi iwepo. Umeme umekatika ni pepea, atakupepea sababu umeme umekatika. Ni shida.
nitakulifikisha umekatika, siujui umeme unakatika.
Yes. Ni Eli ni mkoloni sana kaka EBM, kwa sababu Eli ni yule mwanaume ambaye unakuta hata kama ingekuwa ni bongo huyu anaonekana ni yule mwanaume ambaye hata kama mna dada wa kazi anakwambia chakula changu nataka mke wangu ndo apike, ili mradi tu akuchoshe.
Ukikatika umeme kuna ugaidi huo.
Ya kwangu na ni kweli kama ulikuwepo Agnes, cha
Unaenda kwenye
Hapana.
kwangu anipikii mfanyakazi.
hapo unataka mwanamke
Sasa yeye ni kumchosha mtu kwa nini? Kwani mwanamke wako ni mtumwa?
Akipika mfanyakazi basi mbadilishane vitanda. Yeye wewe uende kwa chumbani kwake, yeye aje chumbani kwako. Simple as that.
ndio tunashindwana, lakini watu Tanzania au zetu walioko East Africa, yoyote anayesikiliza, watu wanaokuja nje hawabadiliki.
Kuna
Hizo ndo tabia
kabisa kina Eli.
Unaambiwa kwamba pata hela tujue tabia yako.
Bora Eliza
hazijapaliliwa.
Jamani, kuna hii swala lingine, kuna swala lingine kabla tujalisahau.
kuna dada anakuambia hivi, kama umsaidii mke wako kazi, akikunyima unyumba utalalamika. Eli, swali lako hilo, kama umsaidii kazi, unaambiwa kama umsaidii kazi alafu baadaye unataka unyumba, kweli ukinyima utalalamika au ndo mwanzo wa kupangiwa siku?
Akininyima unyumba. Asante, ngoja nimjibu. Unyumba ni haki yangu.
Ehe.
Unyumba ni haki yangu. Nimefanya kazi, sijafanya kazi, unyumba ni haki yangu. Tupo hapo.
Sasa atakupaje na wakati atakuwa amechoka mikazi mingi siku nzima, watoto nini?
Kwa hiyo unaponipa unyumba unanizawadia.
Anahitaji msaada, anahitaji kurelax,
Pia mimi masuala hayo ya nyumba kuonaga hivi
Kwani vina expire hivi vitu?
kuchoka.
sio haki ya mwanamke, ni haki ya kila.
Kuchoka nini sasa? Tunaazima.
Hilo tukio ni leisure, Sio kwamba ni mwanamume peke yake, yani kwamba mwanamume kwani hawana wanawake, hamna wanawake ambao kila siku hawapo,
Hilo tukio sio leisure, hilo tukio ni lazima.
Muone Eli
kwamba
Acheni kuleta uzunguzungu
anavyojibu maonyesho.
mwanamume mwenyewe anakataa.
katika hivi vitu. Hilo tukio sio leisure, hilo tukio sio leisure, hilo tukio ni wajibu.
Haya, sasa kama ni watu lakini kwa miili yote, sio
Anakuwaje ready kama ametoka kwenye mikazi amechoka?
Umetoka kupiga box masaa 12.
pia kuna wanawake hawalali, hawalali kila siku.
Ah.
Hilo tukio ni wajibu, hilo tukio ni wajibu, kwa sababu nyinyi wanawake ndio mnaoongoza sasa hivi kwa kutumia silaha ya kututukana kwamba huyu hapa afiki Morogoro, huyu anaishia Msata pale. Ndio ni kejeli zenu, sio sisi.
Sasa hivyo vitu naweza nikasema sana.
Mmetufanya wanaume tumezorota, tumejiona kama hatufai tena, kwa sababu you have limited manhood and a man to sex. Sasa kwa nini mnalalamika tena?
Kwa hiyo mwanamke ndo maana Waislamu wanakuambia mwanamke ni pambo la nyumba. Hataki kuhangaika sijui amechoka mikazi nini.
Pambo, unajua pambo hapo hapo unajua pambo manake nini? Linamwagiliziwa nini? Maji. Can I go deeper?
Ma. Yes.
Go go.
Can I go deeper?
Yes, yes, yes.
Sadaka mtatoa. Kuna tabia nyingine ambayo nataka tuweke wazi.
Tutapiga makofi.
Tukiwaoa haimaanishi, tukiwaleta Ulaya haimaanishi familia zenu nazo lazima zije. Cha kwanza. Cha pili, haimaanishi kwamba lazima tuanze kutuma hela kwa ndugu zenu. Tuna ndugu zetu pia.
Yes.
Acheni kutulazimisha.
Hiyo sio kwamba kuja Ulaya ukifunga ndoa na mwanamke, sijafunga ndoa na ukoo mzima. Yaani haijalishi iwe ni Afrika, iwe ni Ulaya, iwe ni Marekani, iwe ni wapi.
Yes.
Kwa sababu kuna watu wengine wakishafunga ndoa, ada mtoto mdogo wangu, sijui kala shoka huyu huku, mama kijijini kala shoka.
Katumbukia chooni mjomba.
Lakini kaka EBM, kumbuka umemtoa kwao, angekuwa anasaidia yeye kwao.
Mimi unaona mwanaume na mwanamke wataachana na wazazi wao huko, wataambatana pamoja.
Kwanza naomba
Ndio maana mimi sikutoa mahari huko, kwa sababu mambo ya mahari, kwa nini kulipe wewe? Kwamba wazazi wako wamekutunza vizuri, mimi hawajanitunza vizuri, mzee Makulilo mama Makulilo hajanitunza vizuri. Ni basi mpaka nina masters umefunga ndoa na mimi, nipeni hela.
Exactly.
Nimetunzwa vizuri mimi.
kwa sababu naliona limekuwa kama
Oh, alafu sijui kwa nini wanatuombeaga kitandani. Umekaa pale anaanza kukwambia baby, pole na uchovu. Utafikiri anakupenda vile. Hivi unajua mjomba fulani katumbukia chooni. Inahitajika dola 200. Acheni hivi vitu.
Bibi kameza viwembe.
inatakiwa likae hivi. Kuna vitu watu hawavijui kwenye maisha, lakini pengine hapa tunasikilizwa na watu wengi.
Yes.
Tuache kuwapa binadamu wenzetu nafasi za Mungu. Unapoumbwa na Mungu anakupa riziki zako, akili yako, namna yako ya utafutaji na everything. Huku tunakoishi wenzetu hawasaidiani, hakuna mimi ninachoweza kukisema, kwa
Yes. Kabisa. Yeah.
Yeah.
sababu kama mimi sehemu zangu ambazo nafanya kazi, maana yake nalea wazee wale, si
Watu onege na huruma pia.
Yes.
wana watoto wao, wanaishi na watoto wao, hawaishi nao.
Yeah.
Wenzetu wanalelewa katika mazingira ya kujitegemea, yaani ile
Ndio.
Kabisa.
mtu anajitegemea, mentality yake iko hivyo. Yule mbibi ni mzee sana, ana mtoto tajiri sana, yule mtoto anakulipa wewe caregiver kwa ajili ya umlee mamake. Yeye anaweza akakata hata miezi 3, miezi 6 hajaja kumuona. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafundishe ndugu zetu taratibu za kujitafutia.
Kabisa. Yes.
Tusijipe sisi tukiwa Marekani au huko Sweden ndo ujipe uungu mtu. Mtu aone kwamba hii shida ikifika kwa EBM ndo imeisha.
Ndio hapo.
Hapana, EBM sio Mungu.
Yes.
Kwani sisi ndio tunawapa hiyo? Ni wao wenyewe ukishapanda ndege tu wanajua tumeshapata mchuma ule.
Mimi nawaambia, mimi binafsi, bora mtu anione na roho mbaya, lakini namwambia mimi sio Mungu, siwezi kukuvusha hapo ulipo. Muombe Mungu, kwa sababu hata mimi sikuvushwa na mtu.
Ngoja kupe mbinu moja wapo.
Mbinu.
Ngoja kupe mbinu.
Tupate mbinu.
Sasa hivi mtu akupigia simu,
Ipe mbinu.
Aha.
akwambia mambo vipi? Ukisema poa, usiseme na wewe mambo yanaendaje huko? Ukiuliza hivi kama unauliza matatizo.
Na sisi wajibu matatizo.
Wewe akupigia simu, mambo vipi mkuu? Poa poa tu kibishi. Hii inflation yani tumepigwa, yani hali ni mbaya, no. Yani wewe ndio unaanza kutoa matatizo.
Au unakuwa wa kwanza kulea shida.
Yeah.
Sijaenda kazini siku ngapi, hata sijalipwa. Yaani ndio unatanguliza cross.
Mimi sio Mungu.
Lakini mentality kuitoa katika ndugu zetu waliopo Afrika ni ngumu. Ni ngumu.
Sasa inategemeana. Sasa kitu kingine ni kwamba
Lakini sio Mungu. Mimi leo asubuhi hapa nimetoka kumwambia mamangu hilo hilo neno. Nikamwambia mama, mimi sio Mungu.
sasa inategemeana na kwamba wewe unajua kwamba ni aje, inategemea sasa kuna vitu viwili, kuna ndugu, kuna marafiki. Ndugu wengi ni easy ya kuunderstand kwa sababu kwamba wanajua maisha. Unaweza kumwambia kweli, bwana, mimi huku bado sijakaa vizuri na nini na nini. Sasa marafiki wengineo unakuta kwamba wenyewe wakisha assume vile ni vigumu wengineo kumwambia rafiki yako, bwana, mimi nimepigika huku niko nahangaika, naosha vyombo hotelini, sijui nafanya nini. Wengine wanaogopa kumwambia rafiki yake ukweli. Ila ndugu unaweza kumwambia ukweli. Unaona? Kwa mimi sio ofisa na ndugu. Namshukuru Mungu kwamba naye still obvious kama mzazi anazungumza kwamba wazazi wanakutunza, lakini kututunza sisi haikuwa kwamba tuje kwamba kuja kuwasaidia sisi wenyewe, ni kila mtu asome, kila mtu na maisha yake.
Yeah, kila mtu awe majukumu.
Lakini sasa ni kwamba kusaidia kama ndugu tunasaidiana, lakini ni kwamba marafiki inakuwa ni ngumu sana kuambia bwana, mimi hali yangu kwa kweli hapa nimepigika, sina kazi, bado pepa sijakaa vizuri.
Hiyo misaada ukifanya mara mbili wanakuwa jukumu.
Huwezi kumwambia hivyo marafiki wengi.
Hicho ndo kitu nilichojifunza. Yaani ikizidi mara ya pili analifanya ni jukumu lako. Kwa hiyo huyo mtu bwana ni simu, mimi sio Mungu.
Yeah.
Muombe Mungu.
Hivi Agnes, unaona unapataka vibomu huko?
Mimi nitakusaidia mwanzo, piga magoti, omba kwa sababu mimi hata nikikutumia 300,000 itaisha.
Ah, na ndivyo navyo utafanya. Payback period.
Ikishaisha utarudi tena, utaomba tena. Kwa hiyo mwisho wa siku ni bora ujifunze kusimama we mwenyewe na si kumtegemea mtu wa aina yoyote, kwa sababu mwisho wa siku yanageuka manyanyaso. Hivi una
Sio katika hili kumbe tumekubali wote tumepatana. Haya, kuna lile la kutuma hela alafu azifanye lengo lake.
Ngoja kwanza, ukituma hela kwanza kuna kitu cha kwanza ni hili hapa.
Ah,
Usije ukafanya kosa. Usije ukafanya kosa la kusema kuna project fulani, si mtu kujengea nyumba yenye swimming pool. Unataka kujenga nyumba, chukua likizo miezi mitatu kasimamie, ikifika fulani panda ndege rudi huku, iache kama vile vile. Kusanya hela nyingine, nenda mwenyewe.
Ndio.
Possibility kubwa ukienda kule za kutoa nyumba ina ile dimbwi la kawaida, hapo kwamba ni swimming pool. Watu wengi wameshapigwa mpaka wanamuonea huruma.
Ndio.
Yaani ni kwamba japokuwa kuna hizi, sio kwamba hii hata sio kwamba tuko kunje. Hata kwa Dar es Salaam kile kilimo cha maparachichi, kilimo cha watermelon, cha Instagram, cha WhatsApp kile. Nina shamba kijijini sijui Morogoro, nina shamba sijui Mtwara. Nenda kaangalie. Hakuna.
Yes.
Wameshaiba kila kitu. Yaani kwamba na hilo ni changamoto kubwa sana katika unapozungumzia next level ya development.
Lakini unajua kaka EBM mtu unawaza. Unajua kaka EBM unawaza hiyo nauli ambayo unatumia kwenda na kurudi, si ungeongeza matofali jamani au nondo?
Anakupiga.
kabisa kosa kabisa,
Wewe hujawahi kupigwa wewe. Ni ubora uende mwenyewe, utapigwa.
Bora uende mwenyewe. Bora uende mwenyewe.
unataki kabisa.
Wewe hujawahi kupigwa. Usije kama hujawahi kufanya kosa.
Ukiangalia nauli utapoteza zaidi ya hiyo nauli.
Hiyo nauli bora uitumie, nenda.
Kwanza upotezi tu nauli au upotezi tu, unapoteza pia ndugu. Huyo mtu akishaitumia hiyo hela, mahusiano yenu hayatakuwa mazuri
Exactly.
Kabisa.
na hayatakuwa mazuri kabisa, atakuvuruga. Acha kabisa hivyo vitu, kuamini mtu kwenye masuala ya pesa, achana na mimi bwana. Sijawahi kupigwa, nilipigwa tu 200,000, lakini nilikuwa
Hongera. Hongera.
nimemwagiza mtu dawa tu, kwa sababu huku dawa hizi za kijingajinga pia na zenyewe ni pesa nyingi. Kwa hiyo nilikopa, naenda nikamwambia bwana, hiyo 200,000 ninunulie dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani, nimetumia mtu wa Tanzania ampelekee mtu ambaye anakuja Marekani.
Yes.
He, kwani alikuwa anapatikana na aliniblock rafiki yangu kwa sababu ya laki hizi mbili.
Yeah.
Pale nikawajua kwamba bwana, yani aliniblock
Alijenga na hiyo hela.
Yeah.
mtu nimemwagiza
Jamaa.
200,000 na hela kublock mtu jamani.
na dawa tu ya basi. Nikasema hivi, huyu angeniambia kwamba ana changamoto, mimi si ningemtumia pesa? Kwa nini achukue hii hela ni block?
Jeni anasema alipigwa milioni 4.
Yeah.
Pole pole sana Jeni.
Mahusiano yetu mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo, na kwenye masuala ya pesa, hata mama yako usimwamini, kwa sababu mama yako hajakuzaa wewe peke yako, mna ndugu wengine mmezaliwa. Mwenzako ukiwa huko anakuona wewe ndo tajiri, wale watoto wake wengine walikuwa pale pale ndo anaona hawana sasa hela, anawasaidia sasa, kwa sababu hata ukimtumia hela yeye ndo tena anakuwa tajiri pale nyumbani.
Niliona yule msichana ambaye yeah.
Ah, una changamoto fulani, una nini nini hivyo. Kwa hiyo
Hivi mlimwona yule mdada wa Saudi Arabia ambaye mama yake mzazi ndo alikuwa anamtumia ila mama yake mzazi ajenge nyumba.
safiri.
Ametoka Saudi Arabia, sijui alikuwa anafanya kazi za ndani.
Haya.
Kurudi mama yake hamna chochote alichofanya, yani alikuwa analia kwenye mtandao, alikuwa anatokea Kenya, sijui
Na hapo amekaa miaka na miaka huko ama?
Yeah.
Instagram.
Na Uarabuni ni vita.
Nikasema mama mzazi anaweza akafanya hivi, nilishtuka.
Yaani ni kwamba
Uarabuni ni vita kwenye maisha kuishi. Watu wanaosha vyombo vya nyumba nzima.
ni mara 100. Yaani hii isiyo kama uko gaibuni.
Hapo babako mzazi wewe unafanya, anajua kabisa unafanya uosgeli.
Yaani wewe unataka kuanzisha mashamba Mbeya, amia Mbeya kama unaweza. Uwezi, acha. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nianzishe, ngoja, mwaka 2019 nilikuwa nataka nianzishe ufugaji wa kisasa Tanzania wa kufuga kuku 10,000 20,000. Ili niweze kufanya hivyo, nikashawishi ofisini, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye organization moja, kwa sababu mimi nilikuwa director wa Afrika. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri mara 4 mara 5 kwa mwaka kwenda Afrika. Nikatoa justification kwa nini mimi base yangu nifanye work from home nikitokea Tanzania. Kipindi cha work from home ilikuwa bado haijaanza, kama bado, kwa sababu COVID haijaanza. Nikapewa permission ya hiyo hapo. Ishi ikaje, wewe raia wa Marekani una work permit ya Tanzania, kwa sababu kampuni haiwezi kuingia mgogoro na nchi nyingine. Sasa kupata work permit ya Tanzania ndio ikawa ngumu. Unaona? Lakini malengo yangu ilikuwa ni kwamba nilienda sehemu mpaka nikatafuta nyumba ambayo iko Kigamboni, ambayo ina shamba hapo hapo. Kama ningefugia hapo hapo na inaishi hapo hapo. Sio kwamba nakaa pamoja nenda site. Siendi vya site. Site yangu ni hapo hapo. Kama nikisema nafanya kilimo Mtwara, nahamia Mtwara. Naweka base yangu pale, nadondosha video zangu za YouTube sasa hivi tokea Mtwara.
Ndio.
Yeah.
Yaani mpaka kieleweke.
Ila nje ya hapo no. Nikusema kwamba ngoja kuna wafanyakazi na wachoo wanafanya hiyo kazi, sifanyi hiyo hapo.
Kuna kitu kilitokea huko, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaishi Houston. In fact yeye ndio aliyenipokea mara ya kwanza nilivyoenda huko Marekani. Ameishi huko miaka 30 na alikuwa anajichangachanga amalizie shule yake huko nyumbani ili kwamba akitoka hapo arudi nyumbani. Lakini kitu kilichonishangaza, kwa miaka yote aliyokuwa anajipiga huko anafanya kazi, yani tulikuwa tunamuona anapambana, amejenga shule yake nzuri, amejenga nyumba yake, ameamua sasa anarudi kuishi Afrika.
Yeah.
Anafika tu Afrika, amekaa wiki ya kwanza, ya pili, akaanza kulalamika tumbo,
Oh oh.
Kichapo hicho kichapo.
kalalamika tumbo,
Matunge.
kalalamika tumbo. Sasa akasema, "Ah, ngoja nirudi wakanitibu afu nirudi tena." Hakurudi, hakurudi. Ikaja kugundulika huko hospitalini kwamba walimpa sumu.
Alikufa.
Oh oh.
Sasa huu ni wito wangu kwa ndugu zetu wa Afrika, msituone tupo huku mkafikiri kwamba pesa tunazichuma kwenye miti.
Oh my God.
Boksi la hatari.
Msituone tupo huku mkahisi kwamba kila kitu na sisi tunakipata on the silver plate.
Yaani hicho kipande nizungumzie hela huku ilivyo ngumu, hela huku ni ngumu, sijawahi kuona.
Yani
Yaani ile baridi kuna saa unapata maji pale
Ukienda Bongo kibadilisha, tajiri ndo wewe.
kwa nini umfanyie mwenzako kitu kama hicho?
machozi yanatoka yenyewe.
Kwa nini umfanyie mwenzako kitu kama hicho?
Yes.
Ngoja siku moja
Kwa nini umfanyie mwenzako kitu kama hicho?
Binadamu amekosa utu.
nilikuwa naongea na dada mmoja hivi Mtanzania. Tunazungumzia masuala obvious, tunazungumzia masuala ya economy, future na kuaje. Lakini katika kujadili tukasema kwamba kipindi fulani huwa ni easier. Tukaja kukubaliana kitu kimoja. Ni easier wewe kama unataka kustaafu, usiende kwa sababu unaenda unataka good life mwishoni. Sio lazima ustaafie Tanzania. Unaweza kwenda kustafia Bali, kapumzike kule. Kwa ishi kwa good life. Kama unajua pesa nikienda kule naenda kusababisha mazingira kwenda kufa. Au unaenda kule mwenyekiti wa mtaa wa CCM anakuja kunipiga biti, mimi nimeshajistafia zangu. Kwa sababu kumbuka mwenyekiti wa mtaa wa CCM ana biti.
Ndio,
Unaona ana nguvu.
ndio.
Sasa kwa kuna kitu kingine kwamba ni aje. Alafu unakuta sheria yenyewe sio rafiki, yani kwamba anytime unaweza polisi sasa akupiga biti. Yani unakuta kwamba ni aje. Sasa wewe umeenda kustaafu, hutaki fujo tena. Hutaki mambo kukatika, hutaki internet kusumbuka vile pale. Kwa hiyo unajikuta kwamba watu wengi watu wako Marekani, nchi zinginezo, wanataka kustaafu, wanaangalia nchi gani niende kustaafu ambao ni easier.
Yeah.
Kuna watu wengi mfano Marekani wameenda kustaafia nani Ureno, sababu Ureno ni nchi ya kimaskini japo ni Ulaya. Lakini zile basics zote anazipata.
Yeah.
Mtu mwingine anaamua kwenda wapi? Nchi fulani Asia.
Lakini hata ukienda huko there's still something you miss kama sio kwa
Thailand wengine.
Mimi na misi nini? Na misi ugali. Na misi nini?
Natembea.
mi bora niende basi nikakae Msata huko, nikae huko nani
Ngoja wewe, ngoja. Umekaa nje miaka mingapi?
Ukakae Thailand.
Ngoja, umekaa nje miaka mingapi?
Thailand sky.
Umekaa nje miaka mingapi? Eli, umekaa miaka mingapi?
Wapi?
Nje ya Tanzania miaka mingapi?
Muda mrefu kidogo.
What have you missed?
Mimi nizeeke afu ndo nimisi. Yaani kama kijana ndio sijamisi kama ningeenda ule ningekula good time. Mimi mzee nataka umeme usikatike hata siku moja, internet iwepo, nikiugua napata huduma nzuri.
Ndio.
Na ugua hamna hata vidonge. We. Mimi nataka nikienda kustaafu na sitaki stress.
Ndio.
Na mimi
Mara amekugongea fulani, mara paka mweusi huyo kakatiza.
ndio hivyo mara umeshangaa unagongea hujatoa la mwenge.
Kana kwamba lazima. Jamani bongo.
Retirement mimi sasa hivi nataka retirement ambayo mazingira ambayo sitaki stress. Sio lazima nikasafia Tanzania. No. Obviously kwa mimi principle ya kustaafu ya kwanza lazima nistafie katika first world.
Kitu kingine wana
Ila nataka winter nikapumzike nchi nyingine. Ila sio kama naweza kusema miezi minne nenda kwa nchi fulani najenga nyumba huko sawa. Ila sio lazima kama mazingira hayaruhusu. Kwa nini nikakae kule? Kwa sababu siko obligated. Mungu alisema endeni duniani, akusema nendeni Ujiji. Akusema hilo. Akusema nendeni Mtwara.
retirement popote pale penye amani.
Penye amani, pumzika. Unasibia kufa, unataka stress zingine za nini?
Exactly. Wana diaspora, kuna kitu ambacho mtakiwa mjue kingine. Mtu mmoja aliniomba ushauri juzi, akaniambia Eli, nimerudi nyumbani, nimeenda kusalimia, nimekuta picha yangu sehemu ndugu yangu mmoja akanitonya akaniambia, bwana, ulivyokuwa unarudi hapa fulani na fulani walichukua picha yako wameenda sehemu fulani kufanyia mambo yao huko. Kwa sasa
Woi! Kichapo hicho.
ehe. Sasa kuna vitu tutaviweka wazi jamani. Kujiombea pia nako muhimu. Kuna watu wapo huko wanasubiria jasho lenu hilo hilo, wanasubiria jasho lenu hilo hilo,
Kichapo la
wanasubiria. Unashangaa tu mtu ukiomba hela Manyenga una huruma ya ghafla, unajiuliza mbona huruma nimeitoa wapi huruma? Mimi sikuaga na huruma hivi.
Kumbe Matunge kafanya kazi.
Kama 500 unatuma.
kichapo. Ndio kichapo hicho. Seme kwanza sisi ambazo tumetoka kwenye familia za Kiswahili. Una vichapo,
Ila
Ndio.
una vichapo kweli kweli, inafikia hatua mtu unasafiri unaenda kwenu, haufikii nyumbani, unafikia hoteli, unakaa siku zako kadhaa, unaepa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Tunaogopa hizo miba. Ukifika unaweza ndo usisafiri tena, ndo ikawa mwisho na mwanzo. Kwa hiyo kweli zetu
Yeah, hiyo ni kweli kabisa.
alafu kwa chia tu hivyo, hata huku tunapokaa kukaa sehemu amekaa Waafrika wengi ni changamoto na yenyewe.
By the way.
kutupu hapa, naishi kama tajiri, kaa kwenye apartment tupu, sitaki kama
Kuna mtu anapanda akienda kule Afrika haendi kama kutembea, anaenda kuchukua uchawi. Unajua uchawi hauvuki bahari, ila akupokeza kwenye begi unakuja. Anakuja nao manually.
Nisi amewafuata huko nani Manyaunyau, si yupo huko kwetu.
Yuko Uingereza.
Sasa yuko Uingereza.
Na anatangaza kazi zake kule kule Uingereza.
Nimepigiwa simu juzi na mtu ananiambia Eli, ile BNB yako ile unaopangishaga kuna mtu kuna doni. Nikamuuliza doni gani?
Manyaunyau.
Kama kuna jamaa anaitwa Manyaunyau anataka apangishe pale mwezi mmoja. Nikamwambia asubutu.
Unasema huyu unamjua Manyaunyau?
Asubutu.
Lakini ukisali, unasali, unamwomba Mungu.
Kuna mama mmoja nani mkimbizi. Si unafahamu wakimbizi wanaletwa Marekani hivi, unaona?
Iwepo.
Akaja na uchawi kwenye begi lake. Sasa yeye hajui kama huku kuna teknolojia. Kaingia nyumbani kwa mzungu, kaanza kuchezea vurumai zote, kapotea.
Ndio. Mzungu haelewi.
Mzungu hajui kilichotokea. Sasa wakaangalia kwenye security nani CCTV zile kamera. Mbona mtu ameingia humu ndani afu yani mambo hayaeleweka.
Anacheza cheza.
Kuna kama mazingira kaja kabili sasa hii swala ni la hatari. Ikapigwa simu polisi.
Acheza
Polisi wakasema hii ni above pay grade yetu. Leta tu FBI. FBI wana kitengo wakasema hii national security.
Mpaka FBI.
FBI ndani.
Ni national security hii wapo. Sasa FBI akaja, wakapiga wakachoti fingerprint, yani kile sema alipokanyaga, wakamjua ni nani. Alikuwa deported, akamwambia mpaka kufa kwake haruhusiwi kukanyaga Marekani kwa sababu ni threat to Americans.
watu wabaya.
Matunguli tu.
Tunguli.
Dadadeki.
Iwe
Mbona kwa nini hakuyatumia kuyayuka hayo matunguli?
Lakini si wanasema jamani, uchawi haupandi ndege.
Unasema
Wanasema uchawi haupandi ndege, unaona msemo unasema.
hauvuki bahari, yani kwamba hawezi kukupiga moja.
Kama wanauleta.
Yani ukiwa mfano no, yani ni kwamba wewe ukiwa unaingia kwenye mfano ukiingia kwenye ndege mtu hawezi kukuloga ukiwa ndani ya Boeing.
Si ndio wanasema upandi ndege, safirisha mpaka ufike huku na chacha.
Hawezi kukuloga.
hivyo eh?
Boy ni level nyingine wewe ile.
Kwa watu tushamalizana nao yani.
Yaani wewe ukishengine hata ukitaka kuandika unasafiri kama narudi Marekani, tuma ile message kwenye Instagram tayari uko ndani ya boy. Ule ni ulinzi tosha. Uchawi wa Kimarekani ule wa mzungu.
Ndio.
Ehe. Ila sasa mtu akija nayo kwenye begi anakuja nayo kama kawaida. Ni the same wewe ukija na mbegu ya mchicha, unapanda mchicha utaota mchicha wa Kiafrika.
Lakini kwani pale kwenye skani pale hawaoni matunguli yale?
Hasa nategemea na nature tunguli.
So naona kama culture zao,
Mtu ukija na tunguli ni unga unga fulani au kama ni kakibuyu fulani, unajua ni kacha. Zile hilizi unajua kama ni braids za kuvaa. Kumbe ni hilizi kweli.
wanajua culture za mtu.
Ah, ndio.
Hapo sasa.
Okay.
Oh God.
Ila kujiombea ni muhimu sana jamani.
Kusali
Ni kweli.
Kujiombea ni muhimu sana.
Ila mimi nishasema kwamba ni aje. Nikaja kugundua kuna mchawi ameniloga. Very simple. Naenda kununua bastola. Manually yani yule sitamuua, lakini nitampa mateso ambayo yale physical pain ambayo atakuja kujuta maisha yake yote. Mimi niko tayari kwenda gerezani maisha. Yaani niko tayari kwenda gerezani maisha. Wewe niloge tu, nikagundua umeniloga wewe. Hey.
kwa kweli, kuna mtu amesema wachawi walaaniwe, walaaniwe.
Manually nitakutoboa jicho moja
Mimi nilikuwa nalogwa mimi
Unashangaa ATM unaanza kutuma dola 1,000 kwa mkupuo.
ndio hapo.
mpaka ile siku na karibia kusafiri, yani ile kama kesho kutwa ndo tarehe yangu ya kuondoka, naota niko kwenye ndege nashika bastola na washuti watu, yani wale Watanzania wanang'ang'ania nisiondoke kiasi kwamba wananing'inia kwenye yale mabawa ya ndege.
Mimi niliota nimeachwa na ndege.
Ndoto yangu ya mwisho hiyo. Nikaamka nikasema sheni zenu, mi naondoka.
Unasema shetani shindwa.
Mimi niliota ile siku nimepata visa, nimefika baada ya kunyimwa visa mara 8, nilipopata visa nikaota nimeachwa na ndege. Nilikuwa siku hiyo naondoka na nani Emirates ile. Niliota nimeachwa na ndege. Sasa Emirates huwa inaondokaga saa 9 usiku.
Saa 9 saa 10 mchana.
Nilivyoamka asubuhi nikaambia mama, nimeota nimewacha na ndege. Akaniambia Mungu anakuonya tupange mizigo. Airport nilifika saa 3 asubuhi. Nimekaa pale.
Mimi nilifika airport saa 10 jioni,
Nilifika saa 3 asubuhi nimekaa pale.
Sasa picha kufika Marekani, kila siku naota niko kila siku.
ndege inaondoka saa 6 usiku. Ndege inaondoka saa 6 usiku, saa 10 jioni mimi niko airport. Trip ya kwanza hiyo. Sitaki utani.
Chezea visa wewe.
Kuna nani?
Sasa unaniuliza
Kuna Mnigeria mmoja, kuna hata kuna kusearch kwenye mtandao, kuna watu washaiandika hiyo story.
ndio.
Yeye kapata visa. Sijui kuwaje akapigwa ndumba bwana. Ndumba kweli. Amepanda ndege, anafika Marekani, passport ikifunguliwa hivi, picha iliyoko pale sio yeye, picha bibi yake. Kwa sio yeye.
Wazungu hawaelewi.
Wazungu akumwadmit, wakamrudisha. Anafika Nigeria, yeye ndio huyo kwenye passport. Kwenye wewe acha wewe.
Ndiye watu.
Hizi ndumba hizi. Wewe.
Wazee watu ni roho.
Mzungu akiangalia sio wewe huyu.
Ukiona cha niliona
Tusibabaishane, tusijitie uzungu wala tusijitie nini, haya mambo yapo.
Wewe.
ndio maana nikusali kuomba Mungu.
Upo. Ndio maana kila siku mtu unalala unaota unakimbizwa.
Wewe ukiachia kusali, jiandae kisaikolojia kwamba mtu akikuloga, ukijua amekuloga, jua jinsi ya kureact naye, kupambana naye yeye, baba yake, mama yake, shangazi, kunguni, piga wote kama anafanya Zito vile.
Ndio.
Zito nakwambia naje, mimi ukinisumbua naloga mpaka sisimizi wa nyumbani kwenu.
Amalizana na wewe.
Mpaka sisimizi wa nyumbani kwenu wanaondoka. Kwa mimi nimetoka nimeaga Kigoma.
Jamani, hamna story ilinihuzunishaga kama yule mdada wa Nigeria amepata visa ya kuja Marekani kusoma. Sasa akasema asiwaambie watu kwa sababu haya mambo ya kuweka imani haya, ila alikuwa ana best friend, akamshirikisha yule best friend wake, akamwambia basi twende tutoke angalau dina. Kutoka naye dina akaenda akammalizia huko huko, akamuua yule dada
Kivipi?
Kuna watu wana roho mbaya nyie.
Just like that.
just like that. Ilitoka sana kwenye magazeti, kwenye Instagram ilisambaa sana. Mdada wa Nigeria, best friend wake ndo alimuua baada ya kupata visa kuja Marekani.
Wivu.
Yes, kwa hiyo yani ni wivu tu ndo unasababisha watu wanakuwa na roho mbaya.
Mi picha linaanza kwanza hiyo nimepata, yani ile nakaribia kwenda kwenye visa, hakuna anayejua naenda uko wapi kwa konsela, mpaka naikamata mkononi hakuna anayejua. Yani mimi watu walikokuwa wanajua naondoka tarehe 9 kwetu tena watu 4, tarehe 8 ndo nawaambia bwana, mimi saa 6 usiku na yepa, yani hiyo
Yeah. Yes. Bye bye.
Ngoja sasa, ngoja niwaambie sasa, hii ni ya Mtanzania.
na yepa.
Eh.
Jamaa kapewa visa. Alipewa visa, kuna mshikaji mmoja aliambiwa kama atapewa, kama yani aliyomsaidia kwa sababu bwana dokumenti nini, sio nafahamu mambo mengine dokumenti zile ile pale. Si jamaa obviously kata kununua ticket, kununua visa, ameishiwa hela. Jamaa akasema basi nitakupatia hivi na hivi na hivi. Jamaa sasa wewe lazima unipatie kabla hujaondoka hivi na hivi na hivi. Jamaa wamebishana bishana, jamaa akasema mna tatizo basi tutaona. Jamaa akapiga simu balozini. Jamaa mmempa, kuna mtu fulani amempa visa, ile benki sio bank statement sio ya ukweli, ile document sio ya ukweli. Jamaa akapigiwa simu. Njoo balozini, kwa ajibu. Kufika pale balozini revoked. Jamaa ameonyesha passport hapa na visa imegongwa revoked.
Wabaya.
Yaani jamaa ana hasira. Hiyo ndio nani hiyo. Yeah.
Imagine watu walivyo.
Na nyingine imetokea tena Kenya. Kuna mtu kapewa visa, kaambiwa shikaji, washikaji kapiga tena ubalozini.
Yani watu wabaya. Ndio maana watu wengi wakipataga visa au wakiwa kwenye process hawasemi kabisa, yani kimya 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 kimya, shaka shu.
Jamani, kuna umuhimu wa kutunza siri zenu, kuna umuhimu wa kukaa kimya.
Hicho kitu mimi nimeshakisema sana.
Yeah.
Unajua watu mpaka pale madirishani huwa hawaelewi kutokana na excitement.
Yeah.
Watanzania tunapenda kuwa excited kwenye vitu ambavyo hujui ukifika Marekani utafanikiwa au ufanikiwi, kwa sababu ukifika huku ni mji mpya, unaanza upya, kila kitu inaanza upya.
Yeah.
Ili upate hizo kazi, kuna vitu inabidi uwe navyo ndio kazi uzipate.
Yes.
Sio kwamba utafika tu hapa wewe huna kitu chochote utaajiriwa, hakuna. Yaani una safari ndefu, lakini wenzetu wanaona ile kitendo cha kupata visa, kitendo cha kujiona kwamba anajiona yeye ndio umaskini, bye bye.
Bwana wewe ukiipata ile pale, ngoja wewe, ile visa jamani achani. Yaani kagonga mara 9 kumbuka.
Jamani, bora usiseme.
Ila mimi ninachoweza kusema, unatakiwa usome saiko yako.
Mimi walinifukuza ubalozini mara ya 5.
Ndio.
Mimi kiukweli niliisoma familia yangu, nilisoma marafiki zangu, sikushare habari zangu na mtu yoyote.
Yeah.
Yaani mimi nikopo nikiingia kwa EBM, yani naandika tu namwambia okay, maneno yako yalinifanya pale dirishani mimi.
Kwanza EBM, asante sana, umesaidia watu wengi sana.
Yaani excitement yangu inaishia hapo, natulia. Nikitoka na hapa page, maanake mimi huko ma YouTube huko ndo nilikopo ndo nazurura kwa EBM, kwa sijua, yani mimi sijui, najifunza vitu vya kwenda kujibu dirishani.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo excitement yangu ziliishia humo kwenye mitandao.
Sasa unaona wewe ulikuwa na excitement, mimi nilikuwa na wenge.
Lakini lazima uwe excited kwa sababu sio kitu cha mchezo.
Yeah.
Muulize huyo EBM hayo madarasa anayoyasema kila siku. Povu kila siku kufundisha watu jinsi ya kwenda kujibu vile vitu, kwa sababu ni kitu kikubwa of course.
Yeah.
Yeah.
Ndio.
Na kweli we are very proud.
Yes.
Yaani mimi sasa hivi nikipiga simu kwetu wanaitana wote waje
Unaweka kwenye DP ya group.
Andika kapiga simu njoni.
wote.
Unasikia unaweka kwenye DP ya nani? Ya family family WhatsApp group.
Sema la kweli process haijuagi rahisi.
Basi ndugu zangu walisikia ile video yangu, ndugu zangu walisikia ile video nilivyosema kwamba tukituma hela mniweke status. Sasa hivi mimi ndio profile photo.
Kwa hiyo hivyo sio kitu ambacho tunaweza tukasema labda ni kitu kidogo. Na watu wanasota,
Ah, ni kikubwa mno.
Oh my God.
na kweli kuna watu wanafika madirishani na mambo yanashindikana, wanalia, wanakata tamaa. Ni kitu kikubwa
Haya.
Mwingine anafika pale anashindwa kuongea,
kubariki.
Naongeza kitu kimoja.
Yaani unakuwa kama vile umeingia umepanic, sijui umeingia nini. Mimi jamani nilipokuwa na process sikumwambia mtu yoyote.
sijui ni nini.
Ngoja niongezee kitu kimoja.
Nimefika tu kwenye interview.
Kuna watu wengine sasa.
Nikawaambia nyumbani, nikamwambia kuna sehemu nimeapply kazi wameniita, ngoja nikawasikilize.
Yeah.
Wote wanajua kwamba mimi naenda zangu tu kwenye interview ya kazi. Jamani, hizo kazi zako za kazi gani saa hizi na umeshaolewa unakaribia kwenda kwa mume wako? Nikamwambia huwezi jua, ngoja tu niendelee kutumatuma hizi CV.
Hata wakituma makombora anaenda sehemu tofauti.
Hey, una misdirect.
Yes. Kwa hiyo mimi nikaacha kama naenda zangu kwenye interview ya kazi. Kwa hiyo mtu anajua kwamba huyu amepeleka CV zake huko za kazi. Kumbe nimeenda zangu embassy, nimekamilisha yani kimya. Yani na nimerudi mkavu, ama mtu ajue ni embassy nimetoka. Nimerudi nyumbani, baadaye majibu yakaja akatoka, nimepata permit yangu imetoka. Kimya, yani maana permit imetoka, alafu mimi sasa anakuja Tanzania afu ndo tuondoke wote. Kwa hiyo yani hamna mtu anajua permit imetoka, nimemaliza zangu shughuli zangu nyumbani kwetu ni Arusha.
Nimemaliza zangu mambo yangu Dar es Salaam, nikasema ah, wewe mimi niende zangu tu Arusha, nikiwa namsubiria Mr. anakuja. Sasa nyinyi mnaondoka lini? Yaani watu wanataka kujua unaondoka lini?
Waende kwa Chief Matunge.
Sisi wana kelele.
Sasa umeolewa kumbe unakaa tu Tanzania. Au mwanaume ndo kashakimbia. Unajua watu ni wanakuchimba. Lakini mtu huwezi kujua, huwezi kusema kwamba tuko kwenye process sasa hivi za permit sijui nini. Kwa mtu unakaa zako tu kimya. Sasa, yaani sijui maana na mambo yake mengi, kwa hiyo nasubiria mpaka yake mambo yake sawa ndo utaenda. Hii ni sasa. Hata sijui, nasema sijui. Kumbe permit ninayo tayari mfukoni, nasubiria tu Mr. aje tuondoke. Ticket tayari iko online, iko kwenye email, yani kila kitu tayari.
Ndio.
Lakini mdomo huu nikasema
Mtu umemute tu hapo.
Yes, hello.
yes. Yani mpaka siku naondoka imebaki kama siku chache mtu unaondoka, ndo nasema wale watu wa karibu, jamani, kesho mimi naondoka.
Yes, this is Ernest. Can you repeat, please?
Namwona mume wangu huyu hapa amekuja kunichukua.
Mimi napata visa.
Hey,
Mimi hiyo siku
Just
sasa visa
napata visa.
one second, let me.
umepata? Yeye amekuja nayo. Kwa hiyo watu wangu wa nyumbani wale
Nilikuwaga wa
Yes, I can hear you now.
wote wakawa wanajua kwamba mume wangu ndo amekuja na visa.
mwanzoni nilikuwa nataka
Na bora alivyokuwa anajua hivyo hivyo. Bora alikuwa anajua hivyo hivyo.
mwanzoni wakati nataka kuomba visa ndo nilikuwa excited.
Yes.
Baadaye zile excitement zikapungua, badala ya kuona kwamba sio mambo marahisi kama mimi nilivyokuwa na watu, kwa
Yes.
It's supposed to be in person or on the call.
sababu unajua ukiwaza safari kama hujajifunza kitu chochote kuhusu safari unaona ni rahisi, lakini utakuwa sasa deep kwamba ile unaambiwa kuna interview, hey,
Is the meeting is going to be on in person or over the phone?
Mm-hmm.
alafu interview yenyewe kinge, hey, yani pale unapoanza vile vitu sasa ndo unaanza kuogopa, hofu
Yeah. Yes.
Okay.
inaingia, ndo unakuwa unaingia sasa kwenye peji za watu
Ndio.
When are you available?
ambao wana mambo ya safari.
What time do you have? I can
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi ninachopendaga kuambia watu, kwanza unapotamani safari, fata watu ambao wana mambo ya safari,
coordinate with. Is it okay?
Yeah.
Tunaweza.
acha kufuata hao watu wengine kwa sababu hawatakusaidia.
And we have to come with
Alafu
Ndio.
him or just me and my wife?
usipende kumwambia mtu ambaye hasafiri au ameshajaribu kuattend safari mara kadhaa hajafanikiwa.
Yes.
Yes, ashindwe. Yes. Au ni wabaya sana.
Kwa hiyo fuata wale ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo mimi kwenye Instagram yangu nilikopo nina Eli, nina EBM, kuna na mkaka mwingine hivi mwenyewe ana mambo makubwa makubwa, yani lakini watu ambao walikuwa wanahusu vitu vya safari tu.
Okay. Let's do tomorrow morning.
Kwa hiyo nilipokopo najifunza vile vitu na kuviona ni vitu ni vikubwa.
What time? It's supposed to be at least
Unatazama na
Yeah.
around after 9,
familia yako, ile mtu ukimtajia Marekani kwanza anashtuka, anaona
because we have to drop.
Yes, of course.
I have to drop my daughter at the bus stop.
anakwambia Marekani utaenda wewe.
So yes, maybe 9:30.
Hiyo kauli iweke kwenye kichwa, ifanyie kazi
Sio ya mchezo mchezo, ya mtu akikwambia hivyo.
Yes.
hiyo ya mchezo mchezo.
Yeah. Yes.
Okay.
Alafu nikaja nikajifunza kwamba nimepitia maisha magumu sana.
And if there will be any change after talking to my wife, I'll call you back if there is anything.
Mimi sikuja Marekani kwa raha, yaani kuna wale watu ambao wanapanga safari kwa raha na kuna watu ambao wanapanga safari
Okay, thank you. Okay, thank you. Okay, bye bye.
Yeah.
za matatizo, kwamba inafikia hatua unajiona mimi sina tobo, tobo langu lililobakia ni safari tu na sio kitu kingine.
Mm-hmm. Yes.
Ndipo pale tunapoikuza safari ya Marekani tunaiona ni kitu kikubwa.
Yeah.
Of course mimi kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana sana, kwa sababu ilikuwa imefikia hatua naitumainia, naona kwamba nikitoka nikienda Marekani ndio at least nitapata nafuu ya maisha yangu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana niliona ni kitu kikubwa, na of course kuna fursa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nazurura kwenye page kujifunza.
Mm.
Sasa naenda ubalozi, naenda kujibu nini, naenda kuongea, kwa sababu mimi sikuprocessiwa safari na agent wa aina yoyote.
Yes.
Yaani kama ni watu walikuwa wanatakiwa niwalipe, nilitakiwa niwalipe nyinyi, labda EBM na yeye, yaani ndio watu ambao nilikuwa natakiwa niwalipe, kwa sababu ndio nilikuwa napata madarasa humo.
Mm. Mm.
Naingia YouTube najifunza, na tayari kwenye dayari yangu imejaa, najifunza maswali tu EBM anayoyataja naandika, najifunza sijui nini naandika.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuzwa na hiyo hali, kwa hiyo nikaiona ni kitu kikubwa, nikawa naitegemea. Na of course siku iliyofika, nimefika pale embassy, ule umati nilioukuta, zile gari nilizoziona zimepaki pale, alafu mimi ndo nimefika pale na malapa yangu, ndio nilipojua kwamba hichi kitu
Yeah.
Kama nakuona.
ni kikubwa tofauti na nilichokuwa nakitegemea.
Mi nilikosa bwana, nakumbuka nilivyomaliza chuo nikaenda kuomba visa kwenda Marekani, ile my excitement. Jamani naenda kuona niomba visa Marekani, sijui ni nini jamani, mtaa ulijua mbona?
Unaona watu wameshuka wanaweka libahasha hapa kwenye kwapa, mtu kapiga hiyo hapo,
Yani nilitangaza mimi.
Wale wanatishaga wale wanakuta mtu ana mafolda na mafolda, afu ndio umekuja na vikaratasi vinne.
sina nimekuja na vikaratasi zangu.
Alafu wao wananyima, wao unapewa. Yaani bwana, vitu vingine bwana, wana mbwembwe wale.
Yaani kila anachomba, ah, where is your bank statement?
Mitatu na ATM, unatakiwa uwe na statement kufanya kwamba wewe sio mbishi yule, kwamba wewe una hela za kujisupport safari.
Anatoa ya mwaka. Na hii hapa ya mwaka. Yaani wanakiraga wale.
Sasa huna chochote. Kwa hiyo
Nilikutanaga na muhindi mmoja, hiyo mara mwisho napewa visa. Hiyo sikio nilikuwa na karatasi kama tatu sijui zile, nimekaa zangu pale, akaja muhindi mmoja bwana. Ana bonge la faili. Kufika pale nikasema, "Ah, huyu ameshapewa huyu.
Ah.
Huyu ameshapewa huyu."
Hapo unajua umeweka nini humo?
Sijui kuna nini.
of course safari ya Marekani, safari za Ulaya, safari za nje ya nchi ni safari kubwa, sio safari ndogo.
Bwana akauliza, "So Mr. Rajaji, we are going to," anauliza, anauliza, "You're going to America?" "Yes." "Well, what is the purpose of your trip?" "You know, I'm going for this and this and this." Nikatoa document zake. "Do you have this?" "Yes." Kila kitu anacho. "Oh, do you have this?" And then kila kitu nikasema, ah, huyu tayari huyu. Baada ya pale mzungu akauliza swali moja.
Nyundo.
"I see here that you have," nikasema, hiyo inakuja hiyo. Agree bwana tu, "I see here you have this and this and this and this. Tell me about this." Nikajua, ah, ngoma ikishaanza kwenda huko hiyo hiyo balaa. Nakwambia baada ya pale, "I'm not satisfied that nini nini." Kanyimwa. Nikasema sasa yule mwenye makaratasi dokumenti zote kama zote kilo kanyimwa.
Wewe una karatasi tatu nne
Mimi mwenye hizi nikasema ngoja niende tu.
Mimi je?
Kwa kweli mimi Mungu alinionekania.
Nimefika pale,
Mimi attempt yangu moja kwanza, sikuwahi kutamani safari, nilitamani safari kupitia hizo peji zenu nyinyi, ndio zilikopo zinanitamanisha na kunipagawisha, na ndio hata ningekopo nina nyumba ningeuza kuna dada, lakini
we mshukuru Mungu. We mshukuru Mungu. Mimi naenda pale nimeshauza kila kitu.
Na Mungu alikusaidia tu kaenda mara moja ukatiki.
yani nilienda tu mara moja na nikatiki, kwa sababu
Ah.
Yes.
maswali ambayo yaliyokopo yanaongelewa kwenye hizo page watu wasichokijua ndo maswali ya kweli na ndo unayokutana nayo pale dirishani na sio kitu kingine.
Sasa zile experiences tunazishare,
Kila kikubwa
yeah.
tunazishare.
unachotakiwa uwe nacho pale ni kuwa wewe. That's it.
Huyu anauliza EBM, kuna mtu analalamika huko anasema eti ujibu meseji zao.
Yes.
Ulizeni mambo ya maana, ulizeni mambo ya maana, sio mnakuja huku kaka mambo habari hiyo haiwahusu. Mke wake anaye kule anamuulizaga hayo maswali. Mkienda kwenye DM za watu, message za watu, ulizeni, nendeni kwenye point.
Alafu pia wanakuja, ngoja na mimi niseme hichi kitu, kwa kutaka misaada. Safari za huku hazina misaada, hakuna mtu ambaye anakusaidia.
Ehe, ehe,
Lazima ujiandae kiubongo na kifedha ndio utake safari.
Ah, so,
Yaani wewe utake safari, sio msaada.
Au mtu anakuja DM anakuambia nitafutie mzungu, naomba ni connect kwa mzungu awe na miaka 54 mpaka miaka 45.
Wanachowajua kwanza wazungu wakipokea
Yaani anakupa nani, anakupa na range kabisa kuanzia miaka 45 mpaka 54, awe mrefu.
Nishawahi kutoa hiyo video hiyo, nishawahi kutoa hiyo video. Kitu kinachoniuzi mimi kwa Tanzania mnaotusikiliza, acheni kunifuata DM popote kwenye nanili zangu, nitafutie kazi.
na misaada, yani mtu anaomba msaada umsaidie asafiri.
Nachukia hicho kitu,
Hakuna msaada wa kusaidiwa mtu usafiri.
nitafutie kazi,
Sisi wenyewe hatuna hela, tuna ndugu zetu na tuna watu pia wana matatizo vile vile, tuna marafiki.
wanatutegemea.
Sio rahisi ukutane tu na mtu mtandaoni tu kwa kufuata nisaidie nisafiri, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tusiongopeane, tusijitie tuna mioyo mikubwa.
Lakini kama mtu anahitaji elimu jinsi kama
Huyo anauliza nilivyofika dirishani,
yeah,
Mimi nitakusaidia tu elimu ya na kuongoza, lakini sio kwa
ulivyofanikiwa application na nini, ni vizuri ukasaidia. Yes. Yeah.
Je, ni huruma kamjibu vizuri, anataka msaada huku ni hakuna kabisa.
Ngoja nimtumie, naangalia DM yake hapa.
Akae akijua Nafika bwana dirishani pale, nimeshakata tamaa na yule wa kwanza niliyemuona mzungu akaniuza, alivyofika kwangu akaniambia, "Oh my goodness, we have been denying you visas." Akashika passport yangu akaniambia, "Why?" Nikamuuliza, nikasema, "I don't know, I should be asking you." Akashika passport akaanza kupiga piga hivi, akaenda kuna vile vielele vidada vile vyeusi vinavyokaga kule mwishoni kule, akaenda kuviuliza vile, anajiuliza, akamwambia, "Yule mtu mnamfahamu yule mtu?" Sasa bwana, hii mitandao sometimes nayo inatusaidiaga sana. Kimoja bwana akasema, "Yes, I see him, I see him, yeah." Basi akarudi huko akasema, akaniambia, "Okay, so what do you do?" Nikaanza yote kuongea uongo na kweli yote yote yote. Akaniambia, "Okay, well, why should I give you a visa?" Hapo sasa sijui nini kilinishukia, lakini nilisifia Marekani utafikiri ndio iliyonizaa. Yaani yule mzungu akatengeneza hivi kichwa akaniambia, "Let me give you a chance, let me give you a chance." Nikamwambia, "Thank you, because this chance you are giving me, I will die peacefully knowing that I can now rest well." Naongea hayo mambo, nakwambia mzungu anacheka.
Come back for your visa, your visa will be ready on Friday. Akanigongea.
Wakasema hapo, kasema wamefanya kosa kubwa sana katika maisha yao, wataona
Sikuamini.
Yaani
vumbi tu hapa.
Hiyo ndio kosa kubwa alifanya hilo.
mimi ile siku nilikosea kwa sababu watu walikosa
Akanipa ile kadi. Kipindi hicho bado alikuwa anatoa kile kikadi kile.
Mpaka sasa hivi wanatoa.
Nenda nacho hicho.
hicho cha njano.
Nenda kinakuwa kama cha blue.
Yes, walibadilisha kilikuwa cha original kama cha njano, sasa hivi kuna kama cha nani, kama cha light blue fulani hivi.
Kinakuwa laminated kile, nikapewa kile.
Eh,
Sasa ukitoka na kile mtu anajua tayari huyo tayari. Nilipokuwa nakilinda kile kinani, kwanza nilikichomekea ndani ya chupi nilipotoka pale. Cha pili natoka nje lile wenge nikachukua bodaboda. Nafika Maisha nakumbuka kumbe nimekuja na gari, nikamwambia hebu nirudishe pale. Nikaenda gari nilikuwa nimepaki, kulikuwa kuna kirestaurant pale wanapoingia getini, baada ya geti wanapoingia magari kuna kirestaurant pale. Nikaenda pale nikachukua gari.
Si ndio hicho kipo mpaka sasa hivi kinatazamana na Oyster Bay Police.
Hivi sijui bado kipo hata sijui. Nadhani kitakuwa bado kipo kile.
Kiende wapi? Na ndio chifu.
Nikafika pale kwanza nikapiga supu. Supu yenyewe nimekula nyama mbili nikaacha. Hiyo dada ananiambia, "Mbona kaka hujamaliza?" Nikamwambia wewe huwezi kujua. Nikaingia kwenye gari, nikarudi nyumbani, nimefika nyumbani, napaki gari, nikaanza hivi Mungu, ninaondoka. Nikasema hapana, subiri kwanza. Ijumaa imefika mapema, niko pale saa 8 ile. Walituambia turudi saa 8. Nilivyoonyesha ile wakanipa passport yangu kuangalia stika hiyo hapo. Stika hiyo hapo. Nakwambia hapo nikaenda passport nikaificha kwenye begi ndani kwenye kaptula nikafunga na kufuli nikaiweka huko, nikaanza kutembea kama nadengelema sasa. Nikaanza kutembea kama nadengelema. Yeah, nisitembee visa.
Nilikuwa kila nikikaa na panalia kama ninaangalia pasipoti yangu naifunua.
Hujaita washikaji mkakutana nani?
Sikuita mtu yoyote. Nilienda kumwambia mama,
Kuita washikaji mkutane samaki samaki mkagonge cheers.
ukipata ajali ukafa.
ndio hapo
Kiukweli bwana, safari zina raha yake, tusiongopeane wala tusitake kuwaambia wenzetu kwamba kuwa sehemu hizi ni kawaida, sio kawaida.
Nilitulia.
Kuna raha, raha.
Sasa zile hasira nilizokuwa nazo zile za kupata visa, zile nikasema hapa nikishaingia tu siturudi. Na kweli bwana, nimechomoka tu pata. Naingia tu mji wa kwanza naingia ni Houston, Texas.
ndoa.
Nafika pale Houston tap. Nafika tu pale ikiwa kabaridi baridi, amekuja kunipokea yule mwenyeji wangu. Kufika pale nikasema hivi Marekani ndio hivi, ndio hii. Nikasema sasa hapa ni mwendo wa picha, kuna watu hawataamini.
Zile spidi za kubadilisha ndege pale Amsterdam
Yani zile ukishafika tu hivyo unaenda sasa ushamba, nikawa nauliza, alafu kuna wale vielele wale wahamiaji wanakuuliza, is this your first time to go to the US?
ilikuwaje?
Ukimwambia yes, wanakufanya kama mtuhumiwa.
Eh,
Show me your return ticket. Nikaonyesha hiyo hapo. Show me this. Nika nyinyi niteseni tu, lakini nikishaingia pale walivyonigongea tu ile welcome to nini sijui Houston umeingia ile sijui HOC nini ile stamp yao ile.
yeah.
Na
Yeah.
Sasa mimi yes,
kile kikaratasi kile kile walikuwa wanakupa kikaratasi wanakuwekea kwenye passport.
I-94.
Kile kinaitwaje kile?
I-94. Sasa hivi ni digital. Hawakupi kile yeah.
Sasa hivi ni digital. Wakanipa kile, nikaangalia kinaniambia ndio ukae miezi 4 sijui, nikasema miezi 4. Nikaanza kuchakalika. Sikurudi. Sikurudi.
safari yangu ilikuwa ina uchawi mwingi, uchawi ulikuwepo kweli, lakini Mungu aliamua nisafiri.
Ile nasikia Marekani eti unaweza,
Kwa hiyo hicho kitu huwaga
yes.
Umeona?
nawaambia, yaani ilifikia point walioga, Mungu akasema huyu mtu basi, mwili wako ushaingia gari, mwacheni aende.
Sikurudi. Na kwa kila anayetusikiliza, Mungu akikupa mlango wa visa, hilo dirisha usirudie mara ya pili.
Nasikia Marekani eti unaweza ukarudishiwa airport, eti ni kweli?
Airport zote duniani unaweza kurudishiwa airport.
Halizoeleki.
Kupewa visa, ukipewa visa haina maana umeruhusiwa kuingia katika nchi.
Yeah.
Unaweza mfano umefika pale airport, umepewa visa, umefika pale wakakuuliza kwamba unataka kukaa siku ngapi? Unasema nataka kukaa mwaka mmoja, wakati ulizungumza kule unataka kuja kukaa wiki 2. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakuja, umekuja pale visiting, kuna returning ticket. Unaona?
Unajitengenezea mwenyewe.
Yeah.
Umekuja pale unaulizwa kwamba unaenda mji gani, umekuja kwa sababu gani?
Yeah.
Nimekuja kwenye harusi ya mtu ya nani ya fulani, tumpigie simu kuja mimi nasema mpango kufunga ndoa. Unaona? Kwa
Na watu wanakataga wenzao pale. Watu wanakataga wenzao pale.
Kuna watu, kuna roho zile, kabla mtu hajapanga safari. Unajua mtu saa nyingine akikwambia nataka kusafiri, kwa sababu unaona safari ya huku ni ngumu, unamwambia yeye fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi.
unajua hapati. Kwa hiyo unaambia nitakusaidia.
Ikishatiki kuna roho sasa inanyanyuka, nyanyuka ndo anayokuja kukumaliza nayo.
Kamati ya roho mbaya inaanza sasa, hataki uje. Unajua kwa nini hawataki uje?
Na inakuwa Ya roho mbaya.
Unajua kwa nini kamati ya roho mbaya haitaki wewe uje huku?
Yaani wale watu wanajipangana.
Unajua kwa nini? Asilimia kubwa ni kwamba watu tumekuja kutume struggle mmoja kufanikiwa. Sasa mtu anayekuja sasa hivi chance ya kufanikiwa ni kubwa, sababu kuna information nyingi sana tofauti na kipindi chako.
Ndio.
Sasa unaogopa huyu jamaa, mimi nimesota miaka 8 ndio moja kupata green card. Huyu akija sasa akifunga ndoto mwezi mmoja anaweza kupata green card. Una hasira. Kwa roho mbaya haitaki mtu mwingine aje kufanikiwe zaidi yake. Kwa hiyo anakwambia wewe tafuta visa, mimi ukifika utakaa kwangu. Anajua upati. Sasa umeipata, anachanganyikiwa sasa.
Siku hizi watu wanavujisha information za madirishani kama zote.
Unaona? Sasa unakuta kwamba mtu mwingine anakuwa ana roho mbaya, hataki wewe ukifika ukufanikiwe. Kwa hiyo anaogopa au anaogopa mtu mwingine, ulishadanganya sana maisha unayoishi. Kwa hiyo akija huko, akija maeneo unayoishi wewe, ataona ukweli.
Hiyo nayo point hiyo. Hiyo nayo point. Hiyo nayo point. Wengine wanawakana wenzao kwa sababu unakuja kujua uhalisia wake.
Tuseme tu ule ukweli.
Yeah.
Kitu mimi kikubwa napenda kuambia Watanzania, maisha yoyote ambayo unamwona mtu anaishi huku nje za nchi, yoyote yale ni maisha, kwa sababu kusurvive huku ni kustruggle, sio kitu
Alafu
Yeah.
rahisi. Kwa hiyo wanatakiwa wajifunze ku appreciate, kwa sababu bills tunazolipa huku sio sawa na za nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza akafika akakuona kwamba labda unaishi kwenye chumba kimoja, let's say, lakini
Ndio.
yes.
hicho chumba kimoja ni pesa mingi huku, sio pesa.
Yeah.
Lakini tu tuna ndugu ambao hawana shukrani na wenye kupenda kubeza. Yaani kuna watu wanapenda tu kubeza vitu.
Unaambiwa kuzaliwa kuishi Dar es Salaam ni form 6 tosha, si ndio hivyo?
Ewa.
Kuishi Chicago wewe hapo si PhD tosha.
Hatari. Hatari. Jasho.
Kujipanga lazima.
Jasho lazima.
Kujipanga lazima.
Kwa sababu pia huku
Yes.
Mkuu.
wanatakiwa wajue kwamba mpaka afikie mtu ana own apartment, anapata makazi ya kukaa, mpaka upitie background check.
Niko live Instagram namalizia afu nakucheki. Okay.
Ndio.
Mtu ajue kwamba wewe una uwezo wa kumudu, ajiridhishe na kipato chako. Kwa hiyo hicho kitu watu nyumbani wanatakiwa wakijue.
Ndio.
Sehemu yoyote unaotia usingizi unaelipa pesa ni struggle. Sio rahisi kuishi huku, sio kama nyumbani ambapo
Yeah.
Ila
ukikosa ugali utaingia nyumba yoyote
So jamani, huku tunamalizia, kila mtu anaenda kutoa ushauri wake. Kila mtu anaenda kutoa ushauri wake. What is your advice to the people wanaotusikiliza? Watu wengi leo wamekuwa wakitufuatilia sana. Najua wengi wengine wanatumia huku message kwenye namba yangu ya WhatsApp. Manyenga, tuanze na wewe. What do you advise people out there? Give them an advice ambayo unaweza ukawapa wewe kama wewe.
Mimi binafsi napenda niwaambie watu ushauri wa wazi tu, wanaowaambia kwamba huku maisha magumu, waongo. Kama utakuwa ufanyi kazi ndo maisha magumu. Ukiona nyumbani kumekushinda, tafakari safari.
Exactly.
Itafakari safari inabadilisha maisha yako kwa muda mfupi, kama utakubali kufundishika kutoka kwa watu ambao wana experience ya kutosha
Tena haraka.
Yes.
huko huku. Kwa hiyo kusafiri sio kupoteza kabisa, kwa sababu kuna watu unajua, saa zingine wana comment, mtu anakwambia mnajiona mmeshafika huko Ulaya. Kama mmeshafika, of course kuna sehemu tumefika, mimi naweza nikasema japo wanaona tunajigamba, is okay, lakini mimi maisha yangu ya hapa Marekani na nilikokopo nikiishi nyumbani ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Nyumbani nilikopo nina mimi huku sina stress kabisa, niko nazo stress, labda nisitafute nikiongea nao huko nyumbani.
Ndio.
Huku mi stress yangu ni kazi, nikifanya kazi najijua naishi. Kwa hiyo nyumbani hata namna ya kupata kazi hakuna, tusisemezane uongo. Lakini hapa Marekani ukishakuwa na kila kitu chako kinachokufanya ufanye kazi hapa, kazi utazikataa mwenyewe, yaani wewe ndio unakataa kazi.
Ndio.
Kwetu hivyo vitu havipo. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wenye kutamani safari, ukitamani maisha mazuri ufanikiwe somehow, kweli fikiria swala la safari, sio kitu kibaya kufikiria. Mtu ambaye anakwambia hapana, huwezi kufanikiwa ni uongo. Ukijituma
Mchawi huyo.
kamati ya roho mbaya huyo
unafanikiwa, lakini kuna tabia utakiwi kuwa nazo huku, kwa sababu ukijitia kwenye ulimwengu wa starehe, yani kila unachokiona Tanzania huku ni mara saba yake.
kweli.
Tanzania wanawangana vibuyu, huku kuna watu wenye mamlaka. Tuseme tu ule ukweli, mtu anasali kabisa sehemu pameandikwa Freemasons all, na anasali ndio sehemu yake, anasafiri ni official na hajifichi sehemu yoyote.
Ndio. Ndio, afichi.
Kwa hiyo chochote unachokifanya Tanzania, kama Tanzania ulikopo mwanga, huku utakuja kuwa mtu mwenye mamlaka yako mara saba ya kuwa mchawi. Ukiwa Mbeya, kuna sehemu huko mitaa wanakaa Afrika ni kuna umbea mpaka wanadundana.
Ndio.
Kama kwa bibi Nyau.
Kuna sehemu ukiishi ukitumiwa tu apartment, ukituma Mizigo yako imetoka huko, umetumiwa chochote, huikuti, inaibiwa.
Mm.
Eh?
Ndio.
Uswahili upo kama Tanzania, yaani kila kilichopo Tanzania huku ndo kimezidi. Kwa kama utataka kufanya kazi upate maisha mazuri, I say maisha yapo, kwa sababu ukijibana, ukitunza pesa, saa zingine unafanya kazi kwa siku unatengeneza kwa watu wa kazi za chini chini huku dola 200 na Tanzania utaitoa wapi?
Mm. Kwa siku 400,000 hiyo na.
400,000 hiyo na maanake kama utajibana kula vizuri, ukasevu vizuri, siku moja utakuwa na maisha mazuri nyumbani ukirudi, kama utapata.
Ndio, kwa kuwa na nidhamu ya kusave pia pesa.
Arudi mtu.
Huku kikubwa ni discipline ya pesa kwa kweli, kwa sababu matumizi yapo, matumizi yapo.
Discipline. Usiwe na tamaa ya macho.
Na mapenzi ya uongo huku ndio yaliyokuwepo. Kwanza hao wanaojitia watafutiwa wachumba wajue huku ndio kuna matapeli mara saba ya Tanzania. Yaani mzungu mwenyewe anakujua kwamba wewe shida yako makaratasi una unachompendea.
Ndio.
Kwa hiyo anakufanya wewe mpaka unachanganyikiwa na makaratasi hakupi.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu waamini kuhusu wao wenyewe. Kwa hiyo wafanye safari kweli zipo na una fight huku unaomba Mungu, na mwisho wa siku Mungu anakubariki na utaona mabadiliko kwamba sio vitu watu wanavyoposti kwamba oh, jaza green card, mtu unaona drama.
Mm. Ndio.
Sio drama. Kwenye lottery watu wanapata na wanafanikiwa na wanakuja Marekani. Watu wanafight safari za kawaida kwa njia ya kawaida, kweli wanafanikiwa.
Mm.
Wakishafika huku sasa ndo kuna mbinu nyingine ambazo huku utakutana na watu wenye mbinu. Sasa tutapeana mbinu, lakini
Ndio.
Ndio, tuna survive vipi?
cha msingi ndo hicho.
Asante sana Manyenga. Agnes, unasemaje?
Mimi jamani, nianzie alipoishia Manyenga, kumwomba Mungu. Alafu yani unamweka Mungu mbele kwa sababu unajua Mungu na anajua destiny ya kila mtu, eh?
Mm.
Alafu kama yani una dream, una passion ya kitu fulani, yani fight for it, hata usikate tamaa.
Mm.
Yani kama ulikuwa ndoto zako ni kuishi nje ya nchi, ndoto yako sio Tanzania na kweli unaitaka, fight for it.
Mm. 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 Mm.
Mfano nzuri, mimi hapa niliombaga visa ya kuja Marekani nilipomaliza, ilikuwa mwaka 2015 I think, nikaa rejected, lakini haikunikatisha tamaa, niliendelea kufight fight na njia nyingine, na leo kweli nimetoka Tanzania, nipo Sweden.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mi naamini kwamba mtu unapo fight kwa jambo lako, huku unamuomba Mungu, unakuwa na imani, yani imani iwe ni kubwa sana na matendo vile vile, yani usikate tamaa,
Wana makasiriko yako huko huko, wanateseka Sweden, lakini Sweden vijijini, yaani wana makasiriko wa bongo.
it's okay.
Hayo
Lakini mi mwenyewe I'm happy. Unajua nikwambie kitu, alafu kama kuna siri moja watu hawajajua, yani watu wanaishi vizuri ambao wanaishi vijijini kuliko wanaishi mjini. Kwa mfano kama sasa hivi kuna mambo mengi sasa hivi ya maandamano, sijui ya Palestine, sijui mambo ya Syria huko, wanaandamana wako huko Stockholm, yote nani Gothenburg, lakini huku sehemu nyingine unakuta pametulia, kuna amani.
countryside, yes.
Kwa hiyo wanaokaa vijijini wanakuwa na amani zaidi kuliko wanaokaa mijini.
Mm.
Kwa hiyo mi nawashauri tu watu, yani kama kuna kitu chako unapenda, ni kitu gani unapenda, haijalishi umekuwa rejected how many times, wewe endelea kufight mpaka dream yako ina come true, kwa sababu mtu yote asikukatishe tamaa.
Mm. Ndio.
Jiamini kwamba iko siku I'll make it, na Mungu anakusaidia.
Mm.
Sasa.
Mm.
Ndio hayo.
Mzee wetu Big Brother.
Moja, ushauri wangu kwa watu ambao wana nia ya kwenda ughaibuni, kitu cha kwanza, anza kutumia social media vizuri. Unataka kwenda ughaibuni, it's okay kufollow Juma Lokole, it's okay kufollow Mange, it's okay kufollow Yanga na Simba, lakini bando lako kwa asilimia kubwa litumike kutafuta au kufuata account ambazo watu wana share hizi experiences, wana share opportunities.
Mm.
Kuna YouTube channel nyingi, kuna Instagram account nyingi, Eli unafanya, mimi nafanya, wako wengi, kina Witness hapa, wengi mtazungumza hivi vitu vyote humu ndani. Kwa ingia kwenye, tumia bando lako kujifunza kwa watu mbalimbali.
Mm.
Hicho kitu cha kwanza.
Mm. Mm.
Kitu cha pili, hakikisha unagawa marafiki zako katika makundi. Usiwe rafiki yako mnadili masuala ya CCM na Mtibwa, sijui Mayanga amekuaje, ndio huyo huyo rafiki wa masuala ya ugaibuni. Kwa sababu kuna mtu mwingine yeye anaamini kabisa maisha ni kuuza maparachichi na ametoka kwa kupitia kile kitu.
Mm.
Kwa hiyo ukimwambia habari za kwenda Ulaya, anaona unapoteza muda wako. Lakini ingia, kuna makundi, kuna WhatsApp groups.
Kuna forums mbalimbali, jiingie kwenye hizo forums ambapo unaweza kuwa na share ikitokea opportunity fulani una share na ule mtu. Tofauti na hapo, ukienda kwenye makundi mengine, watu wengine kundi zima posti mle ndani ni posti maandamano ya Chadema, ni posti kitu fulani, yani ni hizi hizi issue ambazo zinatokea kila siku. Lakini ukiwa katika makundi vile vile ambayo hizi ni forums zote una share experience, una share links, una share nini, itakusaidia.
Ndio.
Unaona hicho kitu cha unasikia mtu fulani, bwana, mimi nishanyimwa visa mara tatu, visa mara tano, kumbe hii issue ambayo kinywa mara moja, kumbe unajifunza kitu fulani kulikoni kuwa na marafiki ambao ni wa kundi moja. Kitu cha tatu ni hiki hapa. Kama wewe unataka kwenda ugaibuni, jitathmini wewe, evaluate profile lako ni lipi. Sasa unataka kwenda ugaibuni, umeishia form 4, unataka kujifunza Kiingereza, unataka kujifunza mbinu nyinginezo, anza kujifunza hata skills nyinginezo, yani anza kuinua profile lako. Kama ni kazi, kama ni kununua kiwanja, kama ni kuanzisha NGO, kama ni kufanya vitu fulani, anzisha, yani jiweke profile katika mazingira kwamba ukienda kwamba visa fulani kutokana na kile unachokiombea inakuwa ni rahisi kuaminika kuweza kupata. Toka nyuma mara ya kwanza, mara ya pili unaweza kupata, mara tatu unaweza kupata. Sasa wewe unasema mimi nataka niende nje, hujai kutafuta hata kazi nje, hujai kutafuta volunteering nje, hujai kutafuta kitu kile pale, unasubiria tu green card lottery. Yes, lottery unaweza kupata, usisubirie njia moja, peleka njia tatu nne kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unaangalia bwana, hii njia niweze kufanya inabidi niongeze vitu gani, lakini at the same time unazidi kujiinua upeo wako na profile yako unazidi kujua katika mazingira ambayo ni nzuri. Andika kitabu. Ukienda pale jamani, book author, hata kama kitabu hakijauzika, wenyewe unajua jamaa, kitabu Amazon ni for free. Kwa kitabu, weka kitabu Amazon, unaongeza jina lako katika mazingira yale pale. Mfano kama Nanauka, Joel Nanauka mfano. Ubalozi pale unamjua ni public speaker, ameandika vitabu, ana website, anafanya mambo makubwa. Kwa hiyo tayari mtu anakuwa ameaminika, hata sawa mimi narudi nchini kwangu, anaaminika. Sasa wewe ukienda kwenye, wakiangalia Instagram yako, wewe ni kutukana watu. Wakiangalia huku unasifia Hamasi. Hamasi ni magaidi kwa mujibu wa Kimarekani, watakunyima visa. Kwa kuna vitu vingi lazima uangalie katika mazingira hayo hapo. Na mwisho kabisa ni kwamba kama alivyozungumza dada, usije kadanganywa kwamba bwana maisha kule ni magumu usije huku. Huyu anakwambia maisha ni magumu huku, mwambie sawa ni maisha magumu, njoo rudi nchini. Si magumu, wewe mbona bado uko huko? Kuna mtu ameshinda green card lottery, tulimwapplyia. Amegoma kuja kwa sababu kadanganywa kuwa na uwana. Unamweleza kila kitu mtu haelewi. Kwa hiyo hajajaza fomu ya visa, hataki kuja. Unaona kwamba kuna watu kamati ya mbaya, bwana huku usije, huko utakuua, huku si vile hivi. Wewe mbona huko huko? Huku kuna ubaguzi, wewe mbona huko huko?
Na yeye hajafa, yupo hapo na hajafa.
Ndio hapo.
Anaongea.
Kwa hiyo ni vitu vya kuvizingatia vya namna ile pale. Unaona, na mwisho kabisa ni kwamba unapokuja kuomba hizi programs, sio kwamba unaiomba leo unaenda kesho. No. Unaweza kutafuta mchakato ukatumia miaka 3 au miaka 2. Kikubwa ni kwamba kujua mchakato unaenda muda gani. Kwa mfano sasa hivi kuna scholarship ya Fulbright, una apply sasa hivi kwa mwakani mwezi wa 8. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vingine kwamba sio kwamba una apply sasa hivi unaenda sasa hivi. Ni vitu ambavyo vinachukua muda vinginevyo. Especially katika first world, kwenda Ulaya, kwenda Canada, kwenda Australia, kwenda New Zealand, kuja Marekani, ni vitu ambavyo ni vikubwa. Sio hii, sio kwenda Uarabuni, sio kwenda China hii. Unaona? Na mwisho nikimalizia ni kwamba kama ukipata hata opportunity, hata dream yako ni kusema mimi niende Canada, lakini imetokea opportunity ya kwenda kwenye conference Uingereza, hata kama ya wiki 2, nenda kwanza kama umeipata. Hilo sio mimi siendi kule kwa sababu mimi nataka niende Canada, sitaki nchi nyingine. Hutaki nchi nyingine watu uko huko, nenda kwanza kwa sababu ile itakupa travel history. Ukienda kwenye visa Marekani wanakuuliza kwamba swali la msingi, in the last 5 years umetembea nchi gani? Hawamaanishi kwenda Burundi, hawamaanishi kwenda Uganda, hawamaanishi kwenda Kenya. Wanataka first world country ambayo umeenda, alafu ulivyofika katika ile nchi kuna fursa ya kuzamia kurudi nchini kwako, umeonyesha trust. Ukiomba visa Uingereza wanakuuliza kwamba in the last 10 years umetembelea nchi gani kati ya hizi hapa? Nchi zote zilizoko pale ni za Umoja wa Ulaya, Marekani, Australia, Canada. Wanataka hiyo pale. Lengo kubwa ni kwamba umeshaenda kwenye nchi ambayo unaweza kuzamia. Kwa hiyo ni kwamba watu wengine kwamba unapotafuta hii fursa, usitafute fursa lazima Sweden tu. No. Ikitokea Norway nenda.
Ndio.
Unaona? Hata kama sio the first ile pale. Mimi wote natafuta visa, mi destiny ni Marekani, lakini nili apply visa, nili apply opportunities za Norway au Netherlands, sijui wapi, nchi za Ulaya nime apply na zingine nikazipata, lakini kwamba huwezi kusema kwamba mimi sitaki hizo zote kwa sababu tunasubiria Marekani.
Ndio.
No. Kwa hiyo ndio ushauri wangu kwa watu.
Thank you so much my brother. Nashukuru sana kwa muda wako, tumeenjoy na naamini watu wamejifunza.
I believe kwamba siku nyingine pia ukipata nafasi tutakuwa pamoja kwenye mada nyingine tofauti tofauti. Nikushukuru pia na nikutakie siku njema, my brother. Thank you so much.
Pamoja sana mkuu. Mimi nakutakia wewe siku njema vile vile.
Asante.
Ya, hapo nilikuwa niko live na Eli na madada wawili ambao mmoja yuko hapa ni alipitia content ambazo anaziposti aka-apply visa, yuko Chicago, mwingine yuko Sweden, alifunga ndoa na Mswedish. Kwa hiyo tulikuwa tuna share kwa nini watu wakija ughaibuni wanabadilika, lakini at the same time tulikuwa tunaangalia masuala mengine ambayo ni kwamba kwa shida kubadilika ni kwamba ni changamoto ambazo zingine tunazipata hapa na pale kwa watu kuja ughaibuni na watu ambao wako kule kutaka kuja huku nje, ni vile ambavyo tunataka kujifunza katika mazingira hayo hapo. I know it is your dream. You and other people are looking for ways to immigrate, to relocate to other countries. I have decided to bring up the community, EBM Scholars Community, a community of people to receive exclusive content of global opportunities around the world. So this platform, this community, what you need to do is to become a member. By becoming a member here, you can be able to become a member. And also, if you are already a member, you can just log in on the EBM Scholars platform, and the website is ebmscholars.locals.com. If you go to that website, you'll be able to see and receive exclusive content, content about all opportunities you are looking. As a member, you'll be able to see jobs, internship, volunteering, full funded scholarships, and any resource you are looking for will be posted on this platform. You can subscribe, you can contribute, you can pay tip. It's just $5 in a month so that you can be able to do that. You can join a chat, like here you can see. You can also, on your own, you can be able to post something on this community and get a response. So I appreciate your continued support. This is EBM. I want 2024 to be filled with people succeeding in one way or another into their dreams to relocate to other countries. So go on the ebmscholars.locals.com right now, become a member and subscribe on a monthly $5 opportunity for you to get exclusive content.